Sikiliza msikilizaji wangu. Hapa niko nikukaribisha katika mwanzo kabisa wa simulizi yetu tamu inayokwenda kwa jina la XIOMARA Anatafutwa. Utangulizi. Simulizi inahusu kwamba kulikuwa na mabinti 30 ambao walikuwa wametoka katika mazingira magumu. Kisha mtu anaitwa Don Miller alimchukua kila mmoja akamfundisha mambo mbalimbali. Elimu ya sayansi, uchumi na teknolojia ilikuwa katika kila kichwa cha mabinti hao. Miongoni mwa vitu alivyowafundisha ilikuwa ni pamoja na mapigano, kwa sababu alitaka kuwatumia katika kazi zake za uuzaji wa madawa ya kulevya, kuteka watu pamoja na kufanya uhalifu katikati ya jiji. Ilikuwa ni ngumu kuwalea watoto wale, lakini kwa umahiri wake alifanikiwa kuwalea na kuwapatia elimu. Watoto wakakua wakiwa wanajua kupigana, kuteka, kuiba kwa njia za mtandao na mambo mengine hatari kwelikweli. Don Miller alinufaika sana na mabinti zake kwa sababu kila dili hatari lilokuwa linakuja mezani kwake lilifanywa na mabinti hawa. Miaka 23 baadaye, Rosie anaona kama anatumika na mtu ambaye hamlipi chochote. Anahitaji kuwa huru na kuanza maisha yake. Anawaambia wasichana wengine wawili, Farida na Xiomara, kwamba wamefanya kazi kwa muda mrefu chini ya Don Miller bila kulipwa kiasi chochote kile, hivyo ni muda wa wao kuondoka, kama ikiwezekana wakaanzishe kundi lao ambalo litafanya kazi kama wanaoifanya kwa Don Miller. Na ni wakwenda kwa Don Miller kumweleza kwamba wameamua kuachana naye. Walimfahamu Don sio mtu wa masihara linapokuja swala la maslahi ya genge lake. Mwisho Rosie anajitoa muhanga, anakwenda kumtaarifu Don kwamba wana mpango wa kuondoka. Don Miller anafikiria kwa muda kisha anawapa go ahead, lakini anawasihi isitokee siku akaingilia biashara zake, iwe kwa hiari yao wenyewe ama kutumwa na mtu, kwa sababu atakachowafanya hakita kuacha mswali mtomwe. Maiti zao zitachomwa moto katika mnala wote ndani ya jiji. Rosie, Farida, Xiomara wanaondoka katika ngome iliyowalea kwa miaka 23. Wanachomoka kwa Don Miller huku wakiacha wasichana wengine 27 ambao waliamua kubaki katika mikono ya mtaalamu Don kwa sababu walikuwa na hofu kama wakiondoka wote basi Don angewatafuta na kuwaua. Jioni moja wakiwa katika jumba kubwa, Rosie anawaambia wenzake kwamba lazima wawe matajiri kupitia Don Miller, na kuna gari la dhahabu linasafirishwa na vijana wa Don Miller. Wafanye juu chini wahakikishe kwamba wanateka hilo gari na kupata dhahabu. Wenzake wanakataa kwa sababu walijua kwamba kuteka gari hilo ni sawa na kumshika makende Don Miller, lakini Rosie anawashawishi. Hakuwa na kupinga, wote wanakubali kwenda kuliteka gari hilo ambalo limebeba dhahabu za bosi wao wa zamani, mmiliki wa genge la kiharifu. Naomba nikaribishe msikilizaji katika riwaya hii nzuri kabisa ya kusisimua. Kwa majina kwenye mic natambulika kwa jina la Director Owen, lakini kwenye karamu ya maneno haya ninayokusimulia na nitakusimulia mpaka mwisho wa simulizi. Ni kazi nzuri kabisa, mcharazo safi na mwandiko mzuri wa Sam Dafol. Na furaha na heshima kukabidhi wewe msikilizaji wangu riwaya hii ukapate kuisikiliza, yenye muundo wa riwaya pendwa iliyopewa jina la Xiomara, Xiomara Anatafutwa. Matarajio. Riwaya hii ni matokeo ya uwasilishaji wa uzoefu binafsi ambao wa mambo mbalimbali kuhusu maisha kwa njia tofauti tofauti. Hivyo yapo maudhui mbalimbali kama vile mapenzi, siasa, usaliti, elimu, mapigano, chuki, teknolojia, malezi na mambo mengine ambayo siwezi kuyataja, lakini utakutana nayo. Hatutegemei shangwe ama sifa, ila tunatarajia kufungua mjadala wa kujenga juu ya masuala mbalimbali yanayoibuliwa katika riwaya hii. Tunatarajia ukosoaji, tunatarajia ushauri, kejeli, tunatarajia misukosuko, tunatarajia pia kupuuzwa. Sambamba na hayo, tunatarajia pia kueleweka na kuungwa mkono katika mambo mbalimbali yanayoibuliwa. Hivyo moja ama yote atakapokuwa yamekamilika kati ya mambo hayo, ndio ukamilifu wa riwaya hii utakapokuwa umeanzia, na ndio azma ya kuandaa kazi safi kabisa. Nikukaribishe kwa moyo mkunjufu kuianza safari hii kwa pamoja. Mwanzo wa simulizi yetu, sehemu ya kwanza. Gari litaanza safari saa 4 usiku. Mzungumzaji aliweka kituo kisha akawa ametizama ramani ambayo ilikuwa ipo katika meza. Macho yake yalikuwa yamesafiri katika longitude na latitude. Kontua zikamwangalia mrembo huyu kisha akawatizama wenzake na kuendelea. Yatakuwa matatu yakiwa yameongozana, lakini kuna sehemu wataachana. Moja litapita njia yake na mawili yataongozana. Kwa hiyo inatazamiwa kwamba wataingia Hohai saa 9 usiku. Katika haya magari matatu, lipo moja litapita barabara ya Banda Road. Alisimamisha mazungumzo yake. Kimya kilipita huku kila mmoja akiwa anamtazama mzungumzaji ambaye alikuwa na sura ya kazi kazi kweli kweli. Macho yake hayakuacha kutazama ramani huku akiwa ameshika peni mkononi. Aliweka alama katika eneo ambalo limeandikwa Banda Road. Baada ya kuweka alama, akaendelea kuelezea.
Hama ile itapita katika barabara ya Zaba Road. Wakati huo kabla ya kufika Hohai wataachana hapa nje ya panda. Kwa hiyo kwa namna yote ile tutegemee kwamba hili ambalo litapita katikati ya Banda Road ndilo ambalo litabeba dhahabu. Kituo kikubwa kiliwekwa hapo na msichana huyo, kisha alitazama bastola yake ambayo ilikuwa iko pembeni ya ramani na kuichukua. Sauti ya Rosie, msichana ambaye alikuwa ni kiongozi katika mpango huu hatari sana ambao uliwataka kuhakikisha kwamba wanapata dhahabu, ndo alitoa maelezo. Kwa hiyo inakuwaje? Aliuliza msichana mwingine ambaye hakutofautiana sana Rose kimuonekano. Jina lake alikuwa anaitwa Farida. Sidhani kama tunapaswa kulaza damu. Tunachokihitaji hapa ni kuhakikisha kwamba dhahabu ambayo Don Miller anasafirisha sisi tunazipata hata kabla ya kufika kwake. Sauti ya kike ambayo ilikuwa na hasira ilisikika. Mzungumzaji huyu ambaye naweza sema alikuwa ni wa mwisho na watatu aliitwa XIOMARA. Mazungumzo yake yakifanyika juu ya gorofa ambalo lilikuwa bado halijamalizika kujengwa. Eneo hili lilikuwa ni gumu sana kwa mtu wa kawaida kukanyaga kutokana na ulinzi ambao ulikuwa kwa chini yake, lakini wao ndio ilikuwa ni makazi yao. Walitumia eneo hili kila walipokuwa wanahitaji kufanya jambo fulani. Leo hii walikuwa wanahitaji kupata ama kuteka gari ambalo lilikuwa na dhahabu ambazo zilikuwa zinasafirishwa na mtu aliyefahamika kwa jina la Don Miller, ambaye aliwahi kuwa mkuu wao wa kazi hata kabla ya kuamua kuachana naye kisha kuanzisha kundi lao ambalo alilipa jina la Keyboard. Walikuwa na wasichana watoto ambao walikuwa wamekulia katika mikono ya Don Miller tangu akiwa watoto wadogo. Aliwalea huko wakitokea mitaani kisha akawafundisha namna nzuri ya kushika bunduki na sasa wameiva haswa. Wasichana hawa walitoka katika kundi la wasichana 30 ambao Don Miller alikuwa akiwamiliki kwa muda wote. Walifahamu namna ya kurenga, walifahamu namna ya kuvamia sehemu na kupata kile ambacho walikuwa wanakihitaji. Walijua namna ya kuzungumza na mtu yoyote kisha wakaeleweka. Kwa kuwa walikulia katika uuaji na uporaji, basi hata walipoachana na kundi la Don Miller walijikuta nao wakifanya kama kile ambacho bosi wao wa zamani alikuwa akifanya, lakini kwao ilikuwa ni kwa siri sana. Hawakuwa na kingine ambacho walikuwa wakikifahamu zaidi ya kucheza na risasi muda wote. Kila ambalo walikuwa wakilihitaji basi lilifika mikononi mwao, huku Rosie akiwa kama kiongozi mkuu wa kundi lao. Kwa hiyo mimi naona kwamba tukishapiga hela za hizi dhahabu ni mwendo wa kuimarisha silaha, kwa sababu najua kwamba tutafutwa sana na Don Miller. Xiomara alizungumza. Kama nilivyosema, lakini ametumikisha sana huyo mbwa aisee. Rosie alizungumza kwa sita sana, kisha akawa ametoa sigara katika mfuko wake na suruali na kuwasha. Namchukia na nishamwambia tangu siku naondoka kwake kwamba nitamua. Nilimwambia hivi lakini nahisi kwamba atakuwa ameshasahau tu lazima. Farida alisema. Atajua mwenyewe, lakini safari lazima akione. Na tutamuingiza hasara hatoka amini katika maisha yake yote. FCK him. Xiomara alisema kisha akawa amenyoosha kidole cha kati. Wasichana watatu walikuwa wamedhamiria kumuingilia bosi wao katika mfumo wake wa biashara kutokana na kile ambacho wao walikiona ama kukiita unyonyaji kwa kuwatumikisha kufanya kazi kwa muda mrefu bila hata mafanikio. Mmoja aliitwa Rosie Key. Huyu alipenda sana kufunga nywele zake. Maji ya kunde ndio ilikuwa ni rangi yake, huku muda wote ungemkuta akiwa amevaa nguo ambazo zimechanika. Hakuwa na aibu kutembea na sindilia. Alipenda uhuni na uhuni kampenda. Mifumo yote ya kutafuta fedha na kupokea dili mbalimbali zilianzia kwake. Rosie alifahamu jiji la Hohai na majiji mengine kuliko hata wenzake. Umwambie chochoro gani ambayo hakuwahi kukanyaga kuanzia Lugala, Venda, Bega, Banda hadi Zaba, kote huko alikuwa amevuruga na kuvuruga kweli kweli. Ramani ya jiji ilikuwa katika kichwa chake na muda mwingi alikuwa akisoma ramani kuliko hata vitabu. Kujua huko kwa baadhi ya maeneo kulitokana na ukaribu aliokuwa na Don Miller. Yeye ndio alimfundisha kutembea kila sehemu kutokana na ubora wake katika kufanya kazi, uharaka wake katika kurusha mateke na ngumi pamoja na shabaha ya kulenga kwa kutumia risasi aliyokuwa nayo. Kwa kifupi, Rosie alikuwa ni muuaji aliyekamilika. Kutokana na sifa hizi chache zilipelekea kila mpango mgumu basi angepewa kijiti na angekamilisha ipasavyo. Wa pili alikuwa akiitwa Farida Bow. Umri wa miaka 23 ulimtosha kuufahamu wanaume kadhaa katika maisha yake. Mabosi wote waliopishana na Don Miller kisha wanahitajika kuuawa kwa urahisi, basi msalaba ungebebwa na mrembo huyo. Kwanza aliwajua wanaume kutokana na kazi nyingi ambazo alikuwa akitumwa zilihusu ngono pekee. Mwili wake ulitumiwa kama silaha ya kuangamiza kila mwanaume ambaye alikosana na Don Miller katika masuala ya kibiashara.
Licha ya kupendelea kuvaa kilemba kichwani, lakini inapokuja swala la kukamilisha kazi hakuwa mchache unaambiwa. Farida alikuwa ni mrefu wa futi kama 5 hivi na nusu. Sauti laini ilikuwa ndani yake na huku jicho zuri la kuvutia likiwatamanisha wanaume wengi, na ndio ilikuwa ni sababu ya yeye kutumiwa kutokana na kuwa na jicho ambalo lingewachengua wanaume kila muda. Alikuwa na uwezo wa kushika bunduki, lakini katika masuala ya ngumi hakufahamu sana kama ilivyokuwa kwa Rose, ingawa pale palipobidi basi alirusha mawili matatu na angekunyosha msikilizaji. Watatu aliitwa Xiomara Arde, ambaye alikuwa na umri kama wa Farida. Hakuifahamu historia yake, lakini alikuwa ni miongoni mwa watoto ambao waliokotwa miaka kadhaa iliyopita na kulelewa na Don Miller. Alifundishwa kuua, akafundishwa wizi kwa njia za kisasa na mwisho alipewa kibali cha kifo. Huyu ndo alifundishwa kompyuta vizuri na Don Miller. Akafundishwa kompyuta kiundani kabisa, kitu ambacho kilimsaidia kujua mifumo mingi ya kamera za ulinzi katika makampuni mbalimbali ambayo yeye alitumika kama kitangulizi katika kucheza na kompyuta ya kampuni fulani hata kabla wenzake kwenda kuiba. Xiomara alikuwa akitumika katika kuiba pesa kwenye makampuni mbalimbali hasa ya simu pamoja na za kubeti. Maarifa yake alimfanya kuwa miongoni mwa watu ambao walikuwa wakipendwa mno na Don Miller, lakini kushindwa kumpa pesa kila alipokuwa akikamilisha kazi fulani ilisababisha kuungana na Rose kisha wakaondoka katika mikono yake. Waliingia mtaani mwaka mmoja uliopita, walisababisha mauaji ya kutosha tu huku wakipora katika maeneo mbalimbali, lakini hawakubahatika kujulikana kutokana na kutumia akili nyingi kama sio kubwa. Walifahamu namna ya kuiba, walifahamu namna ya kuficha siri ili wasijulikane. Elimu hii walipata kutoka kwa Don Miller ambaye aliwalea kama watoto wake hata kabla ya kuhasi katika kundi lake. Laiti kama ungebahatika kukutana nao basi ungeona shingoni kukiwa na vidani ambapo kila mmoja alikuwa na kidani kilichoandikwa jina la mwenzake. Shingo ya Rose ilikuwa na kidani cha jina la Xiomara. Shingo ya Xiomara ilikuwa na jina lenye kidani cha jina la Farida, huku shingo ya Farida ikiwa na kidani cha jina la Rose. Walifanya hivi kama sehemu ya kumbukumbu kwao. Kwa hiyo tunaweza kuondoka na kila mmoja acheze na kazi yake. Farida, utaingia na mimi katika misheni, halafu Xiomara hakikisha kwamba unacheza na kamera zote za barabarani. Hakuna gari wala polisi ambaye anatakiwa kujua sisi tunafanya nini, alisema Rose. Kwa hiyo nitakaa wapi? Akauliza Xiomara. Katika ghorofa la Sima. Pale utakaa na kuhakikisha kwamba mitambo yako inafanya fresh kabisa. Pia utatumia darubini kuangalia mchezo unavyokwenda. Kabla ya hapo utacheza na taa zote za jiji. Umeme uzime huku mission ikiendelea. Nadhani umenielewa. Sawa, tutakutana hapa saa ngapi? Swali kutoka kwa Farida. Saa 10 ndo tukutane hapa. Na imani tumeelewana, kila mmoja aingie katika majukumu yake, alisema Rose. Walikutanisha mikono yao kati kati, kisha wakawa wamezungumza kila mmoja jina lake la mwishoni, ambapo Rose alianza na ki, akafuatia Farida ambaye alitamka neno bo, na wa mwisho kabisa alikuwa ni Xiomara ambaye alitamka neno ardhi na kuunda neno keyboard. Huu ndio ulikuwa ni utaratibu wao kila walipokuwa wanaingia katika kazi mpya, basi wangefanya hivi hata kabla ya kuondoka. Majira ya saa 9 za usiku, gari aina ya Toyota Land Cruiser Prado TX 150 iliacha barabara kuu kisha ikapita barabara ya Banda. Ndani yake kulikuwa kuna dereva wa kike ambaye aliendelea kula muziki, lakini ghafla simu yake iliita, naye alitoa na kutazama jina la Don Miller likajitokeza. Alipokea. Yes Don. Wapi sasa hivi? Na niko hapa Banda. Soon nitakuwa hapo. Wake mzigo si upo wa kutosha? Ya ndio upo. Safi. Hakikisha kwamba unafika hata kabla askari hajakuotea. Usijali Don Miller. Kila kitu kitaenda sawa, alisema. Nimesema kuwa nini? Don Miller aliuliza, lakini jibu halikupatikana. Sauti ya kupasuliwa kwa kioo ilisikika, kisha risasi ikapenya katika eneo la paji la uso la mwanamke huyo ambaye alilalamika, mama anakufa. Sauti yake ikamfanya Don Miller kutamaki kweli kweli. Kuna nini Siana? Kabla hata Siana hajajibu, binti alijaribu kuweka gari sawa, lakini mwili uligoma kushirikiana na ubongo ambao ulikuwa umeshaanza kuvurugika. Alijikuta akiwa na yumba kabla hata hajapeleka gari mlama, risasi nyingine ikatua katika eneo la moyo wake na kuondoa roho yake haraka mno. Mguu wake ulikanyaga eneo la breki bila hata kukusudia. Uhai wake ulikoma hapa. Hakuweza tena kumsikia Don Miller ambaye aliendelea kuzungumza.
Tukio la muda mfupi liliambatana na matukio mawili, ambapo la kwanza lilikuwa ni kuzimika kwa umeme na tukio la pili lilikuwa ni kufika kwa walengaji katika eneo lile. Rose na Farida walifika kisha walimtoa Siana katika gari. Kwa haraka mno Farida aliingia ndani ya gari huku akiwa ana wireless earphones ambazo alitumia kuwasiliana na Xiomara ambaye alikuwa juu ya gorofa alilosema. Tumeshakamilisha misheni. Hakikisha kwamba tunakukuta hapo chini ili tuondoke wote. Okay, no. Kabla hata sauti ya Xiomara haijamalizika, mlio mwingine wa risasi ukasikika. Risasi ilitoka katika bastola ambayo ilishikwa na Rose. Ilitua katika eneo la mbavu ya kulia kwa Farida. Rose, unafanya nini? Akauliza Farida, lakini Rose hakumjibu, badala yake aliweka bunduki chini kisha akatoa nyundo na msumari. Alimsogelea Farida ambaye alikuwa akitafuta bunduki ili kukabiliana na mwenzake, lakini aliikosa. Bunduki ilikuwa imedondoka chini mara baada ya kupigwa risasi. Akiwa anaendelea kuitafuta, alisikia msumari ukiwa unawekwa katika kichwa chake kisha nyundo ikatua juu yake kwa nguvu mno. Ngong, ngong, ngong. Sauti ya kugongomezwa msumari katika kichwa chake ilisikika. Farida, kuna nini? Unanisikia? Sauti Xiomara ilisikika ikitokea upande wa pili wa earphones. Ametusali. Farida alitaka kuzungumza lakini safari hii hakuweza. Alipigwa nyundo katika paji la uso. Alijikuta akiwa nazima katika usukani. Rose alimvuta kwa nje kwa kumdondosha na akaingia ndani ya gari ili aweze kuondoka mahala pale. Aliwasha gari na kutaka kuondoka, lakini alikumbuka kwamba kungelikuwa na uwezekano mkubwa yeye kutafutwa na Don Miller endapo Xiomara angejua hili. Alihitaji kufuta ushahidi katika hili, na kitu cha kwanza ambacho aliamua kukifanya ilikuwa ni kudondosha kikadi cha jina la Xiomara, ili kama Don Miller ama askari wakifika mahali pale na kukuta kidani, basi kesi iwe Xiomara na sio yeye tena. Hii ingempa nafasi ya yeye kula bata na kufanya kile ambacho alikuwa amekikusudia kwa wenzake. Usaliti wa mpango ambao waliupanga ulikuwa ni mapema mno kwa Rose kuwasaliti wenzake. Tutakutana kuzimu. Aliongea kwa akiwa anatupa kidani kisha akawa ameondoka mahala pale akiwa na furaha mno. Eh bana. Xiomara ilibidi afanye juu chini ili kuwahi katika eneo lile. Alihitaji kwenda kujua nini haswa ambacho kilikuwa kinaendelea. Aliteremka haraka juu ya gorofa na kufika chini ambako alimkuta Farida akiwa ametokwa na damu. Mwili wake ulikuwa umelowana damu hasa sehemu za usoni, damu ambazo zilichuruzika kwa wingi mno. Pembeni yake kulikuwa kuna nyundo ambayo hakufahamu ilikuwa ikifanya nini. Farida, Farida, nini kimetokea? Amka basi. Alimuita kwa sauti kubwa, lakini Farida hakuonyesha ushirikiano na sauti yake. Alitazama kulia, aliona kukiwa kuna gari ambalo lilikuwa linakuja kwa kasi mno. Kichwa chake kilimpa majibu kwamba huenda gari lile kulikuwa kuna watu wa Don Miller. Hakuona mbadala ni kuingia mtaani huku akiwa amembeba rafiki yake mgongoni. Kwake hakujua nini ambacho kilitokea hadi mambo yakawa vile, lakini jambo la kwanza ambalo lilikuwa mbele yake ni kumpa msaada. Wakati anaondoka kuna kitu ambacho aliona mbele yake, lakini alikipita bila kukizingatia kwamba kile kitu kilikuwa ni kidani ambacho kiliachwa na Rose. Alijikuta akiwa anaokoa maisha yake bila hata kujua kwamba kulikuwa na kitu ambacho kingemwangiza katika msako mkali, msako ambao hakuwahi kuuona katika maisha yake. Baada ya kuondoka, ikasimama gari mahali pale, kisha walishuka wasichana wa rika lake kama 8 hivi, huku wakiwa wameshika silaha katika mikono yao. Hawakuwa wengine bali ni vijana wa Don walikuwa wametumwa na Don Miller kwa lengo la kuangalia nini ambacho kilikuwa kinaendelea. Wamechukua kila kitu na sidhani kama ni askari hawa, alisema mmoja ya wasichana wale huku akiwa anatizama mwili wa mwenzao ambao ulikuwa uko chini. FCK, ina maana Siana amepoteza maisha? Mwingine aliongea kwa sauti ya upole hivi. Chukua mwili kisha tuondokeni. Inaonekanika kabisa muda sio mrefu polisi hata. Kabla hata hajamalizia kuzungumza, upande wa pili waliona gari mbili za polisi kama mita 20 kutoka eneo walipo. Ilibidi wabebe mwili kwanza kisha walianza kuondoka mahala pale, lakini jicho la mmoja ambaye alikuwa nyuma akiweka ulinzi aliona kitu kinang'aa. Ilibidi akisogelee kisha alikichukua na kukitazama. Xiomara, alisoma jina kwa sauti. Watu acha ulafa basi. Sauti ya mwenzake ilisikika. Aligeuka na kuwatizama kisha akamepiga hatua hadi katika gari. Waliondoka mahala pale. Dakika mbili mbele waliingia polisi ambao walikuta damu zikiwa zimetapakaa pamoja na vioo. Hawakujua nini haswa kilikuwa kimetokea. Ingawa walipigiwa simu kwamba kulikuwa na mauaji katika eneo lile, Rose ndo alikuwa amepiga simu hii kwa lengo la kumtengenezea Xiomara kesi. Kuna damu lakini hakuna miili, alisema mmoja wa maaskari. Wakati tunahitaji kuondoka, halafu kwa nini taa zimezimwa muda wote?
Aliuliza askari ambaye alionekana kuwa kama kiongozi hivi. Sijajua ni kwa nini. I say, hebu jaribu kuongea na watu wa umeme wafanye kurudisha umeme katika barabara ya Banda muda huu. Kiongozi alisema, kisha akawa ameamua kuondoka mara pale, huku wakiahidi kwamba wangerudi kesho kwa ajili ya kufanya upelelezi zaidi ili kubaini kulikuwa na nini hasa. Upande wa XIOMARA, safari yake iliishia katika gorofa huku akiwa amechoka mno. Alimweka Farida katika kiti kisha kama mtazama jinsi ambavyo alikuwa akionekana. Kila dakika damu zilikuwa zikimdondoka, moyo wake ulimuuma kuona mtu ambaye alikuwa amepanga naye mipango mbalimbali yupo katika hali mbaya kiasi ambacho hajielewi na hajui lolote kuhusu maisha yake. Farida, kuna nini ambacho kimetokea? Kuna nini niambie basi? XIOMARA akasema kwa hasira, mwili wake ukimtetemeka. Farida, si uniambie basi kuna nini? Yuko wapi Rose? Wapi yupo? Aliuliza huku akiwa anaendelea kumsukuma sukuma. Wakati akiendelea kumuuliza mtu ambaye alikuwa hajibu kile ambacho alimuuliza, simu yake ambayo ilikuwa mfukoni iliita. Alitoa na kutazama, aliona namba ya Rothi. Alipokea. Uko wapi? Aliuliza kwa mfoko mno. Najua unalia na una hasira sasa hivi, ila jiulize hata mwenyewe ungekubali tugawane hizi dhahabu za mabilioni na matilioni? Rozi alisema kwa sauti iliyojaa dharau. Ina maana wewe ndio umefanya haya yote? Aliuliza. Yes. Why nisifanye? Sikuwa tayari kuona wote tunafanikiwa. Ndoto yangu ilikuwa ni kuja kuwa tajiri na tayari nimekuwa. Najua utanitafuta lakini. Hakumalizia, simu ilikatwa na XIOMARA. Kisha aligeukia begi lake ambalo lilikuwa na laptop. Alisogelea akafungua na kutoa kifaa kile nje. Alicheza kidogo huko anaingiza namba za Rose katika simu ili kujua alikuwa anaongea kitokea wapi. Mnara wa bega umekwisha, labda nisiwe mimi. XIOMARA alisema, kisha kama copy namba maalum ambazo alikuwa amezipata kutoka katika mnara wa simu ambao Rose alikuwa akiutumia. Akafunika laptop na kurudisha katika begi. Alimtazama rafiki yake ambaye alikuwa hoi bin Taban. Kuzungumza kwake alishindwa kabisa. Alimsogelea hadi karibu yake pale na akamwambia, nitarudi kipenzi. Ngoja nikamuoneshe huyu mbwa mimi ni nani. Najua yupo Hawe Town. Kwa Liani. Atakuwa pale Seliani ndo ambaye anamuendesha hadi anatusaliti. Kauli hii ilimfanya kubeba kishoka kidogo ambacho kilikuwa kwa pembeni, akaweka kiunoni kisha kama amesogea mbele kama mita 4 hivi. Kulikuwa na begi ambalo walikuwa na hifadhi baadhi ya bastola, alichukua kisha huyo akaondoka mahala pale. Mbele yake alivutia sura ya Rosie. Alikuwa akimuhitaji ili kumfundisha adabu wa kile ambacho alikuwa amekifanya kwa rafiki yake. Ingawa alikuwa ni timu moja kabla ya tukio, lakini tamaa ya fedha na utajiri iliegemea kwa mwenzao, jambo ambalo lilifanya hadi kuhatarisha maisha ya Farida. Don Campo. Tukienda upande wa kambi ya Don, vijana ambao walikuwa wametumwa na Don Miller kuwarudisha majibu juu ya kile ambacho kilikuwa kimetokea. Walifika kwa Don na kiongozi ambaye alikuwa amebeba kidani alikidondosha mbele yake na kusema, ni XIOMARA ndo amefanya yote. Aliongea kwa hasira. Daniel, unaweza kuniambia wapi anapatikana XIOMARA muda huu ili nimuonyeshe mimi nani? Aliuliza Don Miller kwa hasira sana huku akimuita yule binti kwa jina la Daniela. Sijui la Daniela hakumaliza kile ambacho alitaka kuzungumza, risasi ilitua katika bega lake la kulia. Don Miller ndo alifanya hivyo. Kwake hakupenda mtu ampe kazi alafu ashindwe kuikamilisha ama arudi na jibu sijui. Alichukia mtu mvivu. Muda wote alipenda kuwa na watu ambao kama akiwatuma kazi basi wanakamilisha kwa wakati kile ambacho walikuwa wametuma. Hilo ni onyo kwako wewe na wenzako ambao wananiangalia sasa hivi. Nadhani mnanifahamu, sioni hasara kufyeka ninyi nyote hapa alafu nikaanzisha kizazi kingine ambacho kinaweza kukubaliana na kile ambacho mimi nakiongea. Don Miller alisema kwa akiwa anatizama wafanyakazi wake. Wote walikuwa wameinamia chini. Kila mmoja alikuwa na wasiwasi wa kuuawa, maana walimtambua Don Miller ni mtu aina gani. Pale ambapo unapoteza muda wake wa thamani anakuwa ni mkali kuzidi mbogo. Nataka hata kabla ya asubuhi gari yangu na dhahabu zipatikanike hapa. Hakikisheni kwamba XIOMARA anatafutwa. Doni alisema na kuwaruhusu vijana wake waondoke mara pale ili kwenda kumtafuta XIOMARA. Walipiga hatua kama 4 hivi. Aliwasimamisha naye akapiga hatua hadi walipo. Alimsogelea msichana wa kwanza akamramba usoni. Wa pili alifanya hivyo hivyo hadi wote walipomalizika, kisha akasema, natema mate hapa chini. Kabla hajakauka basi hakikisheni kwamba mnaniletea XIOMARA katika eneo hili. Sawa? Aliongea kisha alitema mate chini akageuka zake huku mabinti ambao walikuwa wakimsikiliza nao wakiondoka. Tukitoka Don Camp twende Hahoe Town, yani katika mji wa Hahoe.
Xiomara mara baada ya kwenda katika eneo ambalo alitarajia kwamba angemkuta Rose alimkosa. Hakuona sehemu ya kwenda zaidi ya Ohio Town. Kwenye moja kati ya nyumba ambayo alikuwa akikaa mpenzi wa Rose. Alitumai kumkuta huko. Alipofika aligonga mlango, lakini alishangaa ngoma ikifunguka na kuingia ndani. Hakuamini kile ambacho alikuwa anakiona mbele yake. Ni maiti ya mwanaume yule akiwa amechinjwa. Mungu wangu. Alitamaki huku anapiga hatua ili kwenda kumtizama vizuri. Alipofika karibu yake akachuchumana kuangalia mwili ambao umetenganishwa na kichwa. Rose, kwa nini une? Hakumaliza kuongea, simu yake iliita. Alipotoa aliona jina Rose lilikuwa linatokea. Hasira zilimpanda na kupokea, kisha akauliza, uko wapi? Sauti yake iliambatana kitetemeshi cha kitoto. Relax, umeingia katika anga zangu. Una dakika moja tu ya kuondoka hapo kabla hata polisi hawajakuvamia. Kazi kwako, alisema na simu ilikatwa. Xiomara kwa kuwa alimtambua Rose ni mtu wa mipango mingi, aliamini kile ambacho alikuwa anakizungumza alimaanisha. Aliamua kujipanga, ambapo alitoka nje haraka mno. Kitendo cha kutoka nje tu alikutana na pande mbili ambazo zilikuwa zinamsubiri. Upande wa kulia kulikuwa na timu ya Don Miller ambao walikuwa wanawake kama 10 hivi. Mikononi mwao walikuwa wameshika silaha nzito mno, huku upande wa kushoto ukiwa na askari ambao walishika mitutu, lakini ilikuwa ya kawaida. Alitazama wote kwa nyakati tofauti tofauti, kisha kichwa chake aliwaza upande upi ni sahihi kwake kwenda. Alifikiria kuhusu maiti ambayo ilikuwa ndani. Kama nikienda kwa polisi, kesi ya mauaji itakuwa kwangu. Ama huenda hao watu watarusha risasi hovyo na kifo kitakuwa mbele yangu. Lakini kwa Doni je? Alijiuliza bila hata kupata jibu, lakini aliamua kuchukua maamuzi ya kwenda upande wa Doni, ingawa kwa kusita tena. Alafu nyinyi maboya, mnaweza kuondoka hivi sasa. Kauli ya moyo ya mwanamke alifoka kuambia askari huku akiwa anataka wenzake waanze kujibizana kwa risasi, lakini askari kwa kuwa walikuwa wachache kuliko kikundi kile, walirudisha majeshi nyuma na Xiomara kaondoka katika eneo ile akiwa na kikosi cha Don. Safari yao ilienda kutua katika kempu ya Don Miller, kisha geti likafunguliwa na gari likaingia ndani. Lilikuwa ni jengo kubwa ambalo lilikuwa liko nje ya mji kidogo, ambako unyamani ulikuwa ukiendelea kila dakika na kila hatua. Xiomara hakuamini kama alikuwa akirudishwa pale kwa mara ya pili tangu atoweke akiwa na wenzake. Hakuamini kama anakwenda kukutana na mwanaume ambaye aliachana naye kwa mwaka mmoja, huku akiwa kama sehemu ya walezi wake ambao walimtunza pindi akiwa ulimwenguni. Ajikuta akitazama wasichana ambao alikuwa amembeba na kumesha kukubali kile ambacho walikuwa akimwambia. Wote walionekana kuwa ni wazee wa kazi. Samahani Daniela, Xiomara alisema kwa sauti ya upole mno. Kuna nini? Na kuomba msaada wako. Ndio nisaidie mbele ya Doni na kuhusu dhahabu na nani ambaye amechukua nitasema, ila kabla ya yote niahidi kwamba utasimama upande wangu mbele ya Doni. Kiaje, acha kujitoa akili. Daniela aliongea kwa kufoka kisha akaendelea. Kamuite Doni, alisema akimwambia mmoja kati ya wasichana ambaye alikuwa pembeni yake. Xiomara alimtizama yule msichana ambaye alishuka katika gari, ingawa bado ilikuwa ikitembea. Alipiga hatua hadi ndani kwa Don Miller. Waliobaki nje walisogeza gari katika eneo la maegesho kisha walisimamisha, wakamshusha Xiomara. Ongoza njia. Daniela kafoka. Mkononi alikuwa na bunduki ikiwa ni kama sehemu ya ulinzi kwake. Laiti kama Xiomara angeleta za kuleta, basi risasi kutoka katika bunduki ile ingeishia katika mwili wake. Natakiwa kuhakikisha kwamba matibabu yote ya Farida yanarudi katika hali yake yanatoka kwa Doni. Natakiwa kufanya hivyo ili niweze kumsaidia. Baada ya hapo mimi na Rose tutakamatana mbwa yule. Xiomara akazungumza na nafsi yake huku akiwa anaendelea kupiga hatua ambazo ziligota katikati ya nyumba. Macho yake yalitazama mlangoni ambako aliona Don Miller akiwa anatoka. Mkononi alikuwa ameshika kiberiti cha gesi. Sijui kama atanielewa, ajisemea moyoni na kumeza fundo kubwa la mate. Aligeuza shingo yake kutazama kikosi cha Doni ambacho kilikuwa kimemzunguka. Hakuona unafuu wa yeye kutoka mahali pale, hakuona upenyo wa yeye kuchomoka zaidi. Alitakiwa kuwa mpole. Hii ndio nahitaji katika maisha yangu. Kama mtu nikimtuma mission basi akamilishe on time na sio anarudi hapa na kusema kwamba eti sijui au nini na nini. Ala, Don Miller alizungumza huku akiwa anapiga makofi. Aliwapongeza vijana wake kwa kazi nzuri ambayo walikuwa wameifanya, kazi ya kuhakikisha kwamba mmoja wa watu wanaodhaniwa kuwa waliteka gari lake lilobeba dhahabu anakuwa mbele yake ili kumfundisha adabu. Xiomara, natambua kwamba unamfahamu Don Miller ni nani. Unajua vizuri pindi unapoingia katika Don Camp nini kinatokea, Don Miller alisema.
Lakini sio mimi Doni, sio mimi. Xiomara alijaribu kujitetea. Sijawahi kumpa msaliti nafasi katika maisha yangu, as you know. Akimaanisha kama unavyojua. Najua Doni, ila Fari hakuweza kumaliza. Ncha ya kisu kilichoshikwa vyema na mmoja kati ya wasichana ambaye alikuwa nyuma yake kilitua katika shingo yake, kisha kilipita kidogo hivi kama sentimita kadhaa hivi. Damu zilianza kutoka na kudondokea katika nguo yake. Xiomara alijua endapo kama akijifanya kutaka kuongea zaidi basi kifo ingelikuwa mbele yake. Nilitegemea kwamba mara baada ya wewe na wapumbavu wenzako kuwa nje ya ulingo wangu basi mngeheshimu busara ambayo nimetumia kwa kuacha huru bila hata kuwatafuta na kuwaua, lakini haikuwa hivyo. Unakuja kutega langu la dhahabu? Doni akauliza. Gari la dhahabu analo, analo, analo. Xiomara alizungumza kwa kuacha acha maneno kutokana na kisu kuzidi kuzama kwenye shingo yake. Nani ambaye amechukua gari yangu? Doni alisema, kisha akamrudisha kiberiti mfukoni, akachana kilemba cha Xiomara na kumfunga mikono yake pamoja. Nitakuchoma moto mikononi endapo kama hutosema gari langu liko wapi. Zoezi hili litakuwa ni endelevu kila unapolala na unapoamka hadi nipate gari. Doni akasisitiza huku akiwa anamwagiza mmoja wa wasichana kwenda kuchukua dumu la petroli. Ulikuwa ni utamaduni wa Doni Mila kwa kila msichana ambaye alikuwa chini yake kisha akahasi basi umauti ungemsabahi. Hakuwa na utani kwa wasaliti, hasa wale ambao waliingilia mipango yake ya kibiashara. Angemfyekelea mbali mtu ambaye angediliki kutaka kumjua zaidi, na hii ndio ilikuwa ni sababu ya wasichana wengi kama sio wote ambao alikuwa na wamiliki na kuwatumikisha kuogopa hata kujaribu kuhasi ama kumsaliti. Lakini hii ilikuwa ni tofauti kwa kina Xiomara. Wao walipewa msamaha, wala hawakutafutwa ili kuuawa. Waliachiwa huru. Sasa hivi uhuru ambao walipewa wameutumia vibaya. Xiomara yupo katika mikono ya Don Mila, anatakiwa kujitetea ni kwa nini amepola gari lenye dhahabu kisha kutokomea nalo. Doni Mira Chanda, mzaliwa wa Lugala katika kitongoji cha Gordi Vibe, kitongoji ambacho kinasifika kwa uhuni na ujambazi, pia uuzaji wa madawa kulevya. Doni alizaliwa miaka 50 iliyopita katika familia ya Chanda, mstaafu wa jeshi ambaye aliingia katika uuzaji wa madawa kulevya na utengenezaji wa silaha. Baba na mama yake walifariki kipindi akiwa na miaka 2 tu kutokana na kuuawa na mtu aliyefahamika kama Faza Bill. Doni Mila hakuwahi kufurahia mapenzi ya wazazi wake. Baada ya kufariki kwa wazazi, aliingia mtaani kupambana na maisha huku asijue wapi anatokea wala kuingilia. Kutokana na kuwa na umri mdogo, mwaka mmoja mbele alijikuta akiwa anadondokea katika mikono ya Faza Bill, mtu ambaye aliwaua wazazi wake. Faza Bill alikuwa ni muuzaji wa madawa ya kulevya kupindukia. Faza Bill alikuwa na mtoto mdogo wa kiume ambaye alifanana kiumri na Doni Mila. Enzi hizo alikuwa akiitwa Mila. Mtoto huyu aliitwa Ricky Ricky ambaye hakuwahi kuonja ziwa la mama yake kutokana na kufariki wakati wa kujifungua. Akiwa katika mikono ya Faza Bill alilelewa kihuni sana. Kukimbizana na polisi alianza akiwa na umri mdogo tu. Yana Ricky Ricky walitumwa kwenda kuuza madawa ya kulevya kwake. Walikamilisha kila walipokuwa wanatumwa, jambo ambalo lilikuwa linamfurahisha sana Faza Bill. Mitaa yote ya Ruaga walimfahamu Don na Ricky ni nani. Kila genge la huni wao walikuwa wanaingia na kupeleka kete, kisha walirudisha mzigo kwa bosi bila hata kuporwa ama kuzinguliwa. Faza alitaka watoto hawa waje warithi kazi yake, hivyo aliwapa mafunzo ya kushika silaha, kumwendea adui na mwisho kabisa namna ya kuuza madawa kulevya bila hata kugundulika. Walifanya kazi hadi walipofikisha miaka 17 ambapo Faza Bill alipoteza maisha katika purukushani na polisi ambao walivamia sehemu aliyokuwa akikaa baada ya kuchomwa na mmoja kati ya vijana wake. Kifo chake kilikuja na swali nani anapaswa kuendesha genge pamoja na usimamizi wa mali zake kati ya Ricky Ricky pamoja na Don Mila. Kila mmoja akatamani kumiliki mali huku Ricky Ricky akijiona ndio anastahili kuwa na mali zile kutokana na Don Mila kuokotwa mtaani. Hatimaye tamaa ya kutaka kumiliki mali zikamwangukia Ricky. Alijikuta akimfukuza Doni katika ngome ya Faza Bill, naye akachukua kiti kisha akaanzisha genge lake la kihalifu ambalo alilipa jina la Ricky Billy Homies. Genge hili lilipita kila mtaa, lilisogea kila sehemu kufanya uhalifu.
Kwa kuwa alikuwa na hela za kutosha ambazo aliachiwa na marehemu baba yake, basi yeye alijiongeza zaidi kwa kuitumikisha pesa vile ambavyo alikuwa akitaka. Baada ya Don Miller kufukuzwa, aliingia msituni ambako huko alianza kujenga kambi yake ndogo akiwa na mwanamke aliyefahamika kwa jina la Suzuki. Huyu ndo mama halali wa Daniela. Mapenzi yao yalianza wakati ambao Don alienda klabu na ndio alikutana na Suzuki. Suzuki alimwambia Don Miller kwamba wanatakiwa kuwa na genge kama la Rick Bill, lengo likiwa ni kutaka kulipa kisasi, lakini pia wa kumuonyesha kwamba hata wao wangeweza kuwa na genge kama la kwake na kusimamisha miji yote ya Ohio. Wazo lilikuwa zuri ambapo Don alitimiza miaka 25 akampata mtoto wake wa kwanza ambaye ni Daniela. Kwa bahati mbaya Suzuki alifariki siku mbili mbele baada ya kujifungua. Ilikuwa ni pigo kubwa kwa Don Miller maana alimpenda sana mrembo huyo. Baada ya kifo cha Suzuki, jukumu la malezi lilikuwa chini yake. Kutokana na upweke aliokuwa nao, alipaswa kukamilisha kile ambacho aliambiwa na mke wake. Miaka miwili mbele alianza kununua silaha mbalimbali na kujiimarisha kifahari zaidi huku bado akiwa yuko msituni. Kununua silaha hizi kulienda sambamba na tukio la kuwateka watoto wadogo wa kike ambao wote hawa aliwapeleka msituni na kuwafundisha namna mbalimbali za kulenga shabaha, namna ya kupiga martial arts, kung fu na taekwondo. Mabinti zaidi ya 30 walikuwa chini yake huku wengine wakiwa na umri wa miaka 3 kama ilivyokuwa kwa Daniela ambaye kwa miaka yote hakuwahi kumwambia kama yeye ni baba yake wa kumzaa kabisa. Hata alipomuuliza basi angemficha na alitaka iwe siri. Don Miller aliwafundisha mabinti namna ya kulenga, akawafundisha mabinti namna ya kuvamia sehemu mbalimbali hadi walipofikisha miaka 10 aliwagawanya na kuwapeleka katika vyuo mbalimbali ambapo mmoja wa mabinti alikuwa ni XIOMARA. Huyu alipelekwa kujifunza kompyuta kwa zaidi ya miaka 7, kisha aliporudi aliungana na wenzake katika kuendeleza uhalifu. Uhalifu ndio ukawa ni maisha ya wasichana hawa. Walikuwa wakilala pembeni yao ungelikuwa na mtoto na kuamka basi bunduki ilikuwa pembeni yao. Kisha wanaingia mtaani kufanya vurugu. Walipora mali nyingi, waliua watu wengi, walidhulumu nafsi ambazo hazikuwa na hatia. Kibaya ni kwamba kila aliyepinga basi risasi ingetoa katika mwili wake, kisha angeburuzwa njia nzima huku wenzake wakiwa wanamshuhudia. Don Miller alifanya hivi ili iwe ni funzo kwa wasichana watakaobakia. Hatimaye genge lake alilolipa jina la Don Killer lilikuwa kubwa kuliko genge la Ricky. Kitendo hichi kilianzisha uhasama baina yake na Ricky. Chuki na wivu vikatawala kwa Ricky ambaye alitaka kuhakikisha kwamba kwa namna yote ile genge la Don Miller linapotea naye anarudi tena kileleni. Ricky ndo ambaye alimtoa Rose katika genge la Don Miller pasi akina XIOMARA kutambua kama mwenzao alikuwa na upande mwingine wa shilingi ambao aliuficha. Kwa walihisi kwamba wapo naye pamoja tu, kwa jinsi ambavyo walikuwa wakicheka naye muda wote ndo kabisa ili waaminisha kwamba hakukuwa na tofauti yoyote zaidi ni wao tu kuanzisha kundi la kwao. Wapi wapo wenzako? Don Miller alimtwanga swali XIOMARA. Don, ni kweli tulipanga tuchukue gari lako. Tulipanga. XIOMARA alitaka kuzungumza lakini alichelewa. Mafuta ya petroli yalitua mikononi mwake kutoka katika dumu ambalo lilikuwa limebebwa na mmoja kati ya wasichana. Najua utazungumza ukiwa na maumivu, Don Miller alisema kisha aliwasha kibeti. No, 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 Don. Nitasema tu, hata usinifanye hivyo. Wasaliti wote wanapaswa kuoneshwa. Unaniingilia katika mipango yangu, umesahau mimi ni nani? Naomba nikuulize mimi ni nani? Nakuuliza. Don Miller alisema. XIOMARA alitambua swali hili lilikuwa na maana gani. Ni kawaida kwa Don Miller kuuliza swali hili alafu mtu akijibu kwamba yeye ni Don, basi kifo kinakuwa mbele yake. Bora mtu awe kimya kuliko kutamka jina hili hapa. Kwake aliamini kwamba kama mtu alikuwa akimfahamu vizuri, basi hakupaswa kumvunjia heshima. Naona unanijua mimi ni nani na ndio maana upo kimya, Doni alisema, kisha alikutanisha moto na mafuta katika mikono ya XIOMARA. Moto mkubwa ukalipuka katika mikono yake. XIOMARA alilia kama mtoto mdogo, lakini kilio chake hakikusaidia kitu zaidi ya kuwekewa pombe mdomoni ili asilie. Leo utaungua kidogo kidogo, ila kukipambazuka utatuambia dhahabu ziko wapi na ulikuwa na nani, Don Miller alizungumza. Kwa hiyo tunafanyaje? Daniela alimuuliza. Mpelekeni gereji. Okay Don. Gereji ilikuwa ni eneo maalumu ambalo lilikuwa la mateso.
Huko kulikuwa na mashine ambazo unawekwa. Ilikuwa ni katika mfumo wa kiti cha umeme ambacho unakaa na mtu akiwasha hapo aishe shoti ambazo ungepigwa hapo, wewe mwenyewe ungesema wapi na kwa nini. Baada ya Don Miller kuwapa vijana amri, aliondoka kurudi tena ndani kwa ajili ya kusubiri majibu juu ya wapi gari lake ipo pamoja na nani ambaye alikuwa ameongozana na Xiomara. Tukitoka hapo twende Lick Bill Homies. Majira ya saa 1 asubuhi Ricky alikuwa anatizama runinga sebleni huku pembeni yake kukiwa na Rose ambaye alikuwa akinywa mvinyo. Jicho lake lilikuwa limemlegea mno. Alikuwa mahala pale ikiwa ni kama sehemu ya kuleta mzigo na kuanzisha maisha mapya tangu awasaliti wenzie. Inasemekana kwamba Xiomara hajashikwa na polisi. Unahisi yuko wapi? Akauliza na kutupa jicho kwa Rose. Nani ambaye amekwambia? Nahisi hivyo. Kwa nini? Niko naangalia runinga na sijasikia polisi wakiwa wanatangaza kupatikana kwa mhalifu. Na kama yupo kwa Don Miller, nina uhakika kwamba atakuja. Unamwogopa Doni? Hapana, ila nini? Xiomara anatakiwa kutafutwa na kuuawa hata kabla hakujapambazuka vizuri. Don Miller anatakiwa asimpate huyo mtu. Kiaje sijakuelewa. Don Miller akimpata Xiomara maana yake ni kwamba atasema alikuwa na nani katika mission. Kumbuka uliacha pale kidani chenye jina lake, so moja kwa moja na uhakika kwamba Xiomara atasema kwamba alikuwa na nani. Je, upo tayari kutafutwa? Ricky aliuliza na kusimama kisha katoka nje ambako sauti yake ilisikika akiwaita baadhi ya vijana wake. Ricky alitambua nguvu ya Don Miller, hivyo kama Xiomara alikuwa yuko mikononi mwake kuna uwezekano mkubwa sana wa dhahabu ambazo walikuwa wamezichukua kurudi. Ili kuzuia ili lisitokee, alihitaji kumpata Xiomara na kama ikiwezekanika basi kifo kiwe mbele yake. Sidhani kama anaweza kuwa kwa Don Miller. Rose alisema kwa anamtazama Ricky aliyekuwa akirudi tena katika sofa. Unahisi yuko wapi? Nilimtazama wakati akiwa anatoka pale akiwa na Farida. Kwani naye hukumuua? Sina uhakika sana. Una hakika na lipi? Itakuwa ameumia tu. Sasa basi mimi naona. Rose akaweka kituo mara baada ya kuona vijana wa Ricky wakiwa wameingia ndani. Vijana 4 waliokuwa wameshiba miili yao walisimama kwa pembeni hivi kisha akamtazama Rose na kumpa heshima. Walirudisha macho kwa Ricky. Mmejiandaa na mawindo leo? Swali kutoka kwa Ricky likawa limefikia vijana wale. Ndio, kuna kazi? Yes, mnatakiwa kumpata Xiomara. Nendeni katika kila eneo la mji. Hakikisheni kwamba mnarudi naye hapa, kama sio yeye basi kichwa chake. Ricky alisema. Vijana walianza kuondoka lakini walizuiliwa na Rose ambaye alisimama na kusema, mnaondoka mnaenda kumtafutaje labda hivyo? Ah, kwani unajua yuko wapi? Ricky aliuliza. Ya, wapi? Gorofa iwaje ambalo linajengwa kwa juu kabisa, ukiingia pale utamkuta. Una uhakika? Ndio. Nilikuwa tunaishi kwa muda wote wa mwaka mmoja. Hata kipindi ambacho nilikuwa nakutana na wewe, nilikuwa natokea kule, hawezi kabisa kwenda mbali na pale. Namjua Xiomara, Rose alisema. Ricky hakuwa mbishi tena, badala yake alikubaliana na kile ambacho kilikuwa kimeongelewa na Rose kwa kuwaruhusu vijana ambao walikuwa wameondoka mara pale. Nao wakaendelea kupiga stories hapa na pale, wakizungumza mambo mbalimbali namna jinsi ambavyo wangeuza mzigo. Lisali moja baadaye simu ya Ricky ambayo ilikuwa mezani iliita. Alipotizama aliona namba ya moja kati ya vijana wake, akapokea na kuweka loudspeaker. Mmempata? Ricky aliuliza. No, ila kuna binti hapa kalala. Mzima? Anaonekana kuhema. Mleteni, ni Farida huyo. Najua Xiomara atamfuata na tutampata hapo hapo. Rose alidakia. Okay. Kijana alizungumza na simu ilikatwa. Rose alitambua kwamba kama Farida akiwa mikononi mwao basi itakuwa rahisi kumpata Xiomara ili waweze kumuua, kwa sababu kwa namna yote ile kungelikuwa na uwezekano kwa Farida kutafutwa na Xiomara. Msikilizaji, hebu tufanye hivi, tusimalize uhondo wa sehemu ya pili ya simulizi yetu. Tuishie hapa katika sehemu ya kwanza. Afu katika sehemu ya pili tutapata kujua simulizi yetu tunakwenda kwa jina la Xiomara anatafutwa. Tayari ametafutwa na Don Miller akawa amekamatika mapema sana. Lakini upande wa pili wana Rocky Homies anamtafuta Xiomara. Itakuwaje? Lakini Xiomara yuko tayari kusema ukweli wapi gari liko, lakini Doni hataki kumsikiliza, kashamuwasha moto na petroli huko. Sijui ni kitakachotokea kwa Xiomara. Kwanza kapelekwa gereji, anaenda kutengenezwa kidogo. Inaonekana alipata pancha. Huu ni mwisho wa sehemu ya kwanza, msikilizaji, ni mwanzo wa sehemu ya pili, na tutaanzia hapo hapo tulipokuwa tumeishia. Tutakuwa tuko ndani ya Don Miller Camp ndiko tutakapoanzia huko, msikilizaji. Samdafundo mtunzi director kutoka Simulizi Mix ndio ambaye nakusimulia. Tulikuwa tuko sehemu ya kwanza, tupo pamoja katika sehemu ya pili kuendelea kupata uhondo wa simulizi yetu. Mpaka sehemu ijayo, bye bye.
Msikilizaji, nakukaribisha sana katika sehemu ya pili ya simulizi yetu Xiomara anatafutwa. Tulikuwa tumeishia wakati vijana wa Rika walikuwa wameagizwa kwenda kumtafuta Xiomara. Vijana walianza kuondoka, lakini walizuiliwa na Rosie ambaye alisimama na kusema, mnaondoka mnaenda kumtafutaje hivyo? Kwani unajua yuko wapi? Liki aliuliza. Ya, wapi? Gorofa la Iwaje ambalo linajengwa kwa juu kabisa, ukiingia pale utamkuta. Una uhakika? Ndio tulikoishi kwa muda wote wa mwaka mmoja. Hata kipindi ambacho nilikuwa nakutana na wewe, nilikuwa natokea kule, hawezi kwenda mbali na pale, namjua Xiomara, Rosie alisema. Rekia kwa mbishi tena, badala yake alikubaliana na kile ambacho kilikuwa kimeongelewa na Rosie kwa kuwaruhusu vijana ambao waliondoka mara pale, na waliendelea kupiga stori za hapa na pale, wakizungumza mambo mbalimbali na namna ambavyo wangeuza mzigo. Lisali moja baadaye simu ya Riki ambayo ilikuwa mezani iliita. Alipotazama aliona namba ya moja kati ya vijana wake. Alipokea na kuweka loudspeaker. Mmempata? Liki aliuliza. No, ila kuna binti hapa kalala. Mzima? Anaonekana kuhema. Mleteni, ni Farida huyo. Najua Xiomara atamfuata ndo tutampata hapo. Rosie alidakia. Okay. Kijana alizungumza na simu ilikatwa. Rosie alitambua kwamba kama Farida akiwa mikononi mwao basi itakuwa ni rahisi kumpata Xiomara ili waweze kumuua, kwa sababu kwa namna yoyote ile kungelikuwa na uwezekano wa Farida kufuatwa na Xiomara. Nini kiliendelea msikilizaji? Basi kwa kutulia, burudani ndo kwanza tunaianza. Mtunzi ni Sam Daful, director Owen kutoka Simulizi Mix, ndo ambaye niko nyuma ya mic kuletea kisa hiki kitamu cha kusisimua. YouTube channel Simulizi Mix and application S Mix Up. WhatsApp 0677062012. Acha burudani iendelee. Ndani ya Doni Mila Kempu maarufu kama DMC palikuwa pametulia mno, huku vurugu na purukushani kama ilivyokuwa siku za kawaida zikipotea. Kwenye eneo ambalo aliita gereji alionekanika Xiomara ambaye macho yake yalikuwa mikononi akitizama jinsi ambavyo alikuwa amebabuka kiasi kutokana na kuunguzwa na moto. Alikuwa amekaa katika kiti cha maumivu ambacho kiliitwa spana, huku akiwa amefungwa na vifaa maalum ambavyo vilimzuia asiweze kutoka mahala pale. Mbele yake kulikuwa kuna taa kubwa ambayo ilikuwa inatoa mwanga mdogo hivi. Umbo na kazi yake vilikuwa viendani kabisa msikilizaji. Uso wake ulisafu sura ya mfiwa, tabasamu lilipotea kutokana na maumivu ambayo alikuwa anayapata kama sehemu ya mateso yalizidi kumuumiza. Yote haya ameyataka Rose. Kwa nini amekuwa msaliti hadi tulianza pamoja? Ndio kusema kweli, mapenzi yake kwa Riki ndio yamefanya hadi aweze kutusaliti. Nilijua kuwa karibu na Riki lazima tamaa ingemwingia tu. Na sijui hata afya Farida ipo vipi, alijisemea kwa manunguniko. Machozi yalimdondoka kila alipokumbuka nyakati nzuri ambazo waliwahi kuwa pamoja, yani yeye, Farida na Rose. Lakini sasa hivi wote hawapo, huku maisha ya rafiki yake kipenzi ambaye alimwacha katika ghorofa la Iwaje asifahamu yalikuwa yakiendelea vipi. Akiwa katika dimbwi la simanzi na maumivu jumlisha mawazo, mlango wa chumba kile ulifunguliwa na mwanga mkubwa ambao ulitoka katika taa iliyokuwa mbele yake ukimulika ulitanda usoni mwake. Ilimbidi afinye macho kwa sekunde kadhaa hadi mwanga ulipopotea, kisha alirudisha tena umakini na kutazama mlangoni. Vivuli vya watu wawili, mwanamke na mwanaume, vilionekana. Hakutaka hata kukwepesha macho, ilibidi atizame kwa umakini ili kujua ni akina nani ambao walikuwa kwa nje. Naona unaendelea vizuri na upo tayari kwa kuzungumza. Swali kutoka mlangoni likasindikizwa na maji ya baridi ambayo yalitoka katika mwili wake yakitokea juu, kisha shoti ikampiga kama dakika moja hivi. Xiomara alilalamika kutokana na maumivu ambayo aliyapata, licha ya kung'ang'amua sauti ile kwamba ilikuwa ni ya Don Mila, lakini alishindwa kujitetea kutokana na maumivu. Shoti ilimbamiza kwa dakika kama mbili hivi, kisha iliacha ili kumpa mapumziko. Bin Tabani Xiomara alikuwa anaambiwa. Hamu ya kutazama mbele ili kubaini ni akina nani ambao walikuwa mlangoni ilimwisha. Alijinamia tu chini kwa anatazama miguu yake ambayo ilifungwa kwenye kiti kwa kutumia pingu maalum. Nimekuja kujua wapi umepeleka dhahabu zangu. Swali jingine kutoka Don Mila likawa limesikika. Safari Xiomara hakulaza damu tena. Aliona alipaswa kujibu akiwa ameinama chini, alisema, Farida ndo anajua wapi mali zilipo. Yuko wapi? Katika ghorofa la Iwaje. Mlikuwa na nani? Je, ndio anajua? Ni anajua ndio. Okay, tunaenda kumfuata sasa hivi na kama tusipompata tutakurudia hapa. Hawezi kuondoka, yuko pale lakini anahitaji matibabu kabla ya kusema wapi ameweka dhahabu. Matibabu kivipi? Don Mila aliuliza, kisha kama amejitokeza kwa kupiga hatua hadi sehemu ambayo alikuwa Xiomara. Ulimi wake ulitengeneza mate mazito aliyoshiba hadi alipokuwa amepata ya kutosha, alimtemea usoni. Akamtazama kwa dharau na kulamba tena yale mate.
Unajua kwa nini nimefanya hivi? Don Mila aliuliza. Hupendi uongo, Xiomara alijibu akiwa anatetemeka mno. Na vipi kama Farida tusipomkuta? Na yuko pale kwa sababu alipigwa risasi katika eneo la mbavu pamoja na msumari kwenye eneo la kichwa. Nani ambaye alifanya hivyo? Sijui. Sasa umejuaje kama amepigwa na risasi? Aliuliza Don Mila, lakini kimya kilifuatia. Unawake kwamba tutamkuta na yeye ndio ambaye amebeba dhahabu? Si yeye ila ndio ni yeye. Xiomara alitetemeka katika ujibuji wa swali kutokana na wasiwasi ambao alikuwa nao. Alimwogopa Don Mila kwa sababu alimjua ni mtu ambaye alipenda maelezo yaliyonyooka. Ni mtu ambaye hakutaka kauli ya ubabaishaji katika maisha yake. Okay, Daniela, unaweza kwenda iwaje sasa hivi na hakikisha kwamba unamtafuta kila sehemu Farida. Nirudishie hapa ndani nusu saa ijayo, alisema Don Mila huku anamtizama Daniela aliyekuwa amesimama mlangoni. Sawa Don, nimekuelewa. Si awe hai au? Ndio. Okay. Daniela alitii amri kisha akawa ameondoka katika eneo lile ambapo alifika nje akawa amewachukua mabinti wengine na kuingia mtaani kwa ajili ya kumtafuta Farida. Rick Billy Homies, tunaweza tukapaita RBH. Nje ya nyumba ya Ricky, Ricky alisimamisha gari kisha akawa ameshuka vijana ambao walimbeba Farida ambaye alikuwa hoi na kumuingiza ndani. Walimfikisha hadi sebleni ambako Ricky alikuwa akitazama runinga, wakamtupa chini kama mzigo. Xiomara hamjamuona? Aliuliza Lozi ambaye alikuwa akiteremka ngazi ili kufika sebleni. Yes, hatujui wapi yupo, kijana mmoja alijibu. Okay, mnaweza kwenda sasa, Ricky alisema. Lozi alitazama vijana wale hadi walipokuwa wamemalizika kutoka nje, naye alishuka chini. Nisa. Sauti ya Farida ilikuwa ikisikika kwa shida sana kutokea chini sebleni ambako alikuwa amelazwa huku damu zikiendelea kumtoka. Macho yake ingawa alikuwa akiona kwa shida sana, lakini hakuacha kumtizama Rosie ambaye alichuchumaa. Yuko wapi Xiomara? Akauliza Rosie. Nisaidie, Nisa Rosie. Bado Farida alikuwa anahitaji msaada kutoka kwa rafiki yake, lakini siku hii Rosie alikuwa ameweka pamba masikioni. Alinyoka kisha kama amepiga hatua hadi kwenye meza ambako kulikuwa kuna kisu. Alikishika kwa mikono wa kulia, akarudi tena katika eneo ambalo Farida alikuwepo, kisha alichuchumaa. Alianza kupitisha kisu katika eneo ambalo msumari ulikuwepo. Unataka kufanya nini? Liki aliuliza. Kutoa huu msumari ili nigongemeze tena. No, I'm sure maisha yake yanategemea huo msumari, vinginevyo angelikuwa ameshakufa tayari, alisema Liki, kisha kama ameinuka na kwenda kumpokonya kisu Rose. Baada ya kumpokonya kisu Rose hakufurahishwa na kitendo kile. Kwake alikuwa anataka kuona anamtesa Farida kila dakika. Alikuwa anataka kumuonesha nini maana ya ukatili. Sisi hatumtaki huyu, tunamtaka Xiomara. Yeye ndo anahitajika kuja hapa. Unadhani kwamba hawezi kabla hata hajamaliza kuzungumza, Farida alitapika mahala pale na kufanya hali isiwe nzuri. Anatapika mara ya pili leo, alijisemea Rose. Kitendo cha kutapika kwa Farida kilimpa mashaka na alikuwa anahisi huenda kulikuwa na jambo ambalo lilikuwa linaendelea. Alimsogelea na kumpindua kisha aliweka akimfinya tumbo lake kwa nguvu mno. Nakufa, Farida alilalamika isivyo kawaida. Nahisi atakuwa na mimba huyo, alisema Rose. Mimba? Likakauliza kwa mshangao. Yes, kwa sababu ni mara ya pili leo na kaa naye na anatapika. Alikaa kimya na kumtizama Liki, akaendelea. Hata kama tunamsubiri Xiomara, lakini hii mimba ni ya kutolewa haraka iwezekanavyo. Kwa nini? Anakuwaje na mimba kabla yangu? Yaani hivi huyu mtu awe na mimba? Unataka ajifungue, si ndio? Rose aliongea kwa jazba sana. Okay, itatolewa jioni, ondoa shaka, Ricky alisema. Kauli zao zilipenya katika masikio ya Farida ambaye alitamani kusema jambo lakini hakuwa na uwezo huo. Alijitambua kwamba alikuwa na mimba ingawa alishindwa kusema. Ina miezi 4, ila hakikisha unakuwa makini sana. Aliyakumbuka maneno ya daktari siku ambayo alikwenda kupima kisirisiri. Uwepo wa mimba hii kwake ulikuja na mambo mengi. Mojawapo ilikuwa ni kumjua baba wa mimba ni nani kutokana na kazi yake ilimtaka kulala na wanaume mbalimbali. Mwanzo alifikiria hadi alichoka na mwisho wa siku alikaa nalo huku akisubiri hadi itakavyokuwa kubwa ndio angewajuza wenzake. Kutokusema kwa wakati kuna mponza, ambapo mpango madhubuti wa kutolewa kwa mimba ile unapangwa na utekelezaji wake ungeanza jioni ya siku ile. Sio Ricky tu ambaye hakuhitaji mtoto wa Farida, hata rafiki yake ambaye Rosie hakuhitaji kuona Farida anakuwa na mtoto. Moja ilikuwa anaona wivu kwa nini Farida apate mtoto mapema kabla yake, jambo ambalo lilimpa mamlaka ya kuhalalisha kutolewa kwa mimba ile, huku suala la pili likiwa ni kutotaka kuona kizazi cha Farida kikiendelea kuvuta pumzi, maana Alitambua wazi kwamba kama angepatikanika Xiomara basi wangeuawa wote wawili kwa pamoja ili kuficha ushahidi kwamba ni yeye ndo alikuwa ameondoka na dhahabu ya Don Miller. Twende Don Miller Camp DMC. Mambo yanazidi kunoga msikilizaji. Daniela na timu yake walirudisha ripoti maalum kwa Don Miller. Akiwa amesimama nje ya nyumba yake akitizama baadhi ya mandhari, pembeni yake alisimama Daniela ambaye alisema, hayupo. Watu wa karibu wanasemaje? Kuna watu kabla yetu walifika pale. Then walimchukua. FCK, Daniela, wewe umekuwa mzembe katika kila mission ninayokupa. Don Miller aliongea kwa kufoka sana huku akiwa anamtizama Daniela ambaye alitetemeka. Wasiwasi ulimpata maana alitambua Doni anapokasirika anakuwa ni mtu aina gani. Kwa hiyo umepangaje? Doni aliuliza kwa kuwa anazichezea sharubu zake. Nina wazo. Lipi? Nenda kamuuliza Xiomara vizuri. Alikuwa yeye na nani katika huu mpango? Bado anatuzungusha na tunahitaji kujua mambo mbalimbali zaidi. Una maana gani? Kama kuna watu ambao walikuja kumchukua Farida pale wakiwa na silaha, halafu Xiomara anasema Farida ameumizwa kichwani, nadhani kutakuwa kuna kitu nyuma ambacho anatuficha. Na kumbuka katika shingo ya Xiomara kuna nini? Daniela aliuliza. Don Miller alitafakari na kurudisha kumbukumbu katika kichwa chake. Kuna kidani cha Farida. So means walikuwa yeye na Farida katika mission. Yes, ila swali linakuja ni nani ambaye alimuua Siana na Zeni akaondoka na gari. Unakumbuka kama walikuwa watatu? Je, Farida pamoja na Rosie? Nakumbuka. Unataka kusema kwamba Rosie ndo ambaye ameondoka na mzigo wangu? Aliuliza Don Miller huku akiwa anatoa bastola, akaiweka sana kurudisha tena mfukoni. Siwezi kusema ndio wala hapana. Ila unahitaji kumuuliza vizuri Xiomara. Kumbuka tunavyochelewa basi huenda watu ambao wamebeba dhahabu washaondoka ndani ya mgao. Mimi nahisi japo sina hakika sana kwamba wamesalitiana wenyewe, alieleza Daniela. Daniela kutokana na uzoefu wake kikazi ni kama alikuwa anaelewa namna ambavyo mchezo ulikuwa unakwenda. Hivyo aliona njia rahisi ni kumtaka Don Miller kwenda kumhoji Xiomara ili aweze kusema ukweli. Kauli zake kwa Doni zilifanya kazi ambapo aliondoka mahala pale na kuelekea maabara. Eneo la maabara ilikuwa ni kama mita 7 kutoka katika nyumba yake, na huko ndiko mabinti walikuwa wakitibiwa kila walipoumwa. Na alikuwa anataka kufanya jambo bila hata kumshirikisha mtu yoyote yule. Jambo lenyewe lilikuwa ni kupandikiza microchip katika mwili wa Xiomara, kisha angemwachia aende akapambane na maisha yake huku yeye akimwangalia jinsi ambavyo alikuwa anakwenda. Njia hii kwake aliona ni bora sana kuliko kumhoji maswali ambapo alihisi huenda angemficha baadhi ya vitu. Unataka kufanyaje Doni? Daktari ambaye alikuwa pembeni yake alimuuliza. Dhahabu zangu ni lazima zirudi kupitia hili. Nataka kujua kwa njia rahisi sana. So unataka kufanyaje? Nijue wapi anakwenda na atakuwa anafuatiliwa kila hatua, na nimekuja kukuuliza hapa kama chipu zipo. Yes, zipo. Ndio nataka kuanza utekelezaji. Very very good. So iko wapi chip? Doni aliuliza. Daktari ilibidi aende hadi katika kabati maalum ambalo lilikuwa na chip mbalimbali, kisha alichomoa moja. Itakuwa imeunganishwa katika simu yako na laptop pamoja na kompyuta, alisema daktari. Well done. Shika hii sindano. Nenda kamchome katika kidonda chake ambacho jana mmemuunguza, then chip itakuwa katika hiyo dawa. Kizuri ni kwamba itapenya hadi katika mfumo wake wa akili. Wewe ndio utakuwa unaiongoza kupitia kompyuta maalum ambayo ni hii hapa. Hebu njoo, alieleza daktari, kisha alimtaka Doni kumfuata. Hatua zao zilikoma kwenye moja kati ya kompyuta kubwa ambayo pembeni yake kulikuwa kuna mitambo mbalimbali. Daktari aliwasha kompyuta na picha ya robot ambaye alikuwa mfano mtu alionekanika, kisha alishika kipanya na kukichezesha. Kadri ambavyo alikuwa anachezesha zile kompyuta ndivyo robot naye alivyokuwa anacheza. Huyu ndo atakuwa Xiomara sasa, alisema daktari. Ina maana mimi ndo nitakuwa nampangia nini cha kufanya. That's all about. Ndivyo itakavyokuwa. Kazi kwako, daktari alisema na kumwachia kipanya Don Miller. Macho yalikuwa katika kompyuta, mikono ikiwa katika keyboard. Don Miller aliendelea kumchezesha yule robot kwa zaidi ya dakika 5 hadi alipojiridhisha, kisha aliondoka katika chumba kile akiwa na sindano mkononi. Hatua zake za shapu zilikuwa katika mlango wa gereji. Unaachiwa huru. Nimekuona wewe ni mwanangu na hata iwe vipi siwezi kabisa kubadilisha hilo. Nimekulea hapa. Umekulia hapa, hata hicho ambacho umekiiba kimetoka hapa pia, alisema Don Miller kwa sauti hivi, sauti ambayo ilimwamsha Xiomara. Akamtazama Don na kuweka tabasamu. Sijui utaponaje huko mbeleni na utatumia nini, lakini kwa hivi sasa hii dawa itakusaidia sana, Don aliongeza, kisha alikuwa amepiga hatua hadi alipo Xiomara na kumdunga sindano katika mkono wake.
Alihakikisha dawa imeshaingia vyema, akamtazama binti yule ambaye hakuamini kama anaachiliwa huru, kisha akasema, najua nampenda Farida. Unaweza kwenda sasa. Kauli hii iliambatana na kufunguliwa kwa kila kitu. Xiomara hakuamini kama yule ambaye alikuwa mbele yake ni Doni. Hakuamini kama amechomoka katika mikono ya kifo. Kwa wasiwasi alijikuta akiwa anaanza kukimbia, lakini Doni hadi atakapotoka katika jengo lile. Na alifanya hivyo. Umeona bana. Sawa, akiwa anachechemea na kutembea kwa wasiwasi, Xiomara alifika hadi katika gorofa la Iwaje na kuweka kituo huko juu kabisa lile jengo. Aliangaza kulia na kushoto kumtafuta Farida, lakini hakubahatika kumuona. Kichwa chake kilikuwa kizito na kumpa matokeo ya kile ambacho alikuwa anakiona mbele yake. Hata alipokuwa ameelekea katika eneo ambalo huwaga anaweka silaha na vitu vyake vingine, aliona vikiwa vimeharibiwa huku silaha zikiwa zimechukuliwa. Kwa hasira akajikuta akiwa anadondosha chozi na kuanza kupiga sakafu kwa ngumi kama tatu hivi. Kile ambacho kimeanza kunyauka sasa kilirudi tena katika hali yake ya mwanzo. Alifanya hivyo sio kwa kupenda, bali ilikuwa ni sehemu ya hasira zilizotokana na uchungu wa kumpoteza Farida. Alitazama damu yake ambayo ilikuwa imetapakaa chini, kisha alichana gauni lake na kupata kitambaa. Alifunga sehemu ya mkono. Akatafuta kijiti hadi alipokuwa amekipata. Akarudi tena sehemu ambayo damu yake ilikuwepo. Alichora pembe tatu kwa kutumia ile damu, akasema, jukumu pekee ni kuhakikisha kwamba Farida anapatikana. Natakiwa kumpata Farida kwa namna yote ile. Hilo ni moja. Na la pili ni kwamba baada ya kumpata kutakuwa na maamuzi matatu, yani pembe hii ya kwanza atasimama Don Miller kwamba nirudi kwake. Pembe hii ya chini ni maisha mapya ambayo mimi na Farida tutaishi kama tusipoenda kwa Don Miller. Na pembe hii ya tatu na ya mwisho ni mimi endapo kama sitampata Farida. Sijui hata nifanyaje, lakini ni lazima Farida apatikane. Aliweka kituo, akaangalia mkono wake wa kulia ambao ulikuwa ukitoa damu. Macho yake hayakuacha kudondosha machozi kila sekunde. Mbele yake kulikuwa na mlima mkubwa wa kumkomboa Farida, mlima ambao alipaswa kuupanda pasi kujua kama mara baada ya kufika kileleni nini kingetokea. Aliamini kwamba uhai wa rafiki yake huyo upo mikononi mwake, na ile ndio ilikuwa nafasi pekee ambayo alipewa kwa ajili ya kuokoa maisha yake. Kama mtu wa karibu na Farida aliingia katika vita rasmi, vita ambayo vingemwaga damu kila kukicha, lakini kile ambacho kwake alikuwa anataka ama kukizingatia ni kwamba Farida anapatikana kwa njia yote ile. Katika kutekeleza azma hiyo, jambo la kwanza kulifanya ilikuwa ni kutelemka hadi chini ya ghorofa ambako aliwakuta wajenzi wakipiga stori za hapa na pale. Walinzi wako wapi? Xiomara aliona. Wajenzi bila hiana walimwelekeza sehemu ambayo walinzi wapo. Alipiga hatua hadi walipo, kisha alisimama mbele yao. Mnaweza niazima bunduki? Xiomara aliongea huku akiwa ameweka tabasamu hivi. Wapi nakwenda? Ondoa shaka, nitarudisha. Hamniamini? Kwanza umeingiaje hapa? Bosi, hebu njoo. Mlinzi mwingine alisema, lakini hata kabla hajamalizia alipigwa teke sehemu ya siri. Maumivu makali yalimfanya kuachia silaha ambayo iliyokotwa na Xiomara. Bosi ile gorofa ambaye alikuwa anatizama ujenzi unavyoendelea alitaka kupiga simu polisi ili kuwapa taarifa kufuatia uvamizi ambao ulikuwa ukiendelea. Haraka alitoa simu yake na kuchezea, lakini risasi kama tatu zikalindima zikipita katika eneo ambalo amesimama kwa chini. Usisubutu kupiga simu, nitakuua. Xiomara alichimba mkwara dume. Bosi ilibidi apoe. Alikuwa mdogo hata la kuzungumza alikosa. Alijikuta akiwa anadondosha simu kwa uoga. Xiomara alipiga hatua hadi karibu yake, kisha alimtazama usoni huku akiwa amemkazia uso na kusema, naomba funguo. Acha uoga, wewe ni mwanaume. Nipe funguo nitarudisha gari yako, usijali. Alisema Xiomara kwa sauti iliyokuwa imekomaa hivi. Bosi hakuwa na jinsi, ilibidi amkabidhi Xiomara funguo ya gari lake. Mkono wa kushoto ulipokea funguo, kisha alipiga risasi kama mbili angani. Akachimba mkwara kwamba asipatikane mtu yoyote ambaye anatakiwa kumzuia kwa wakati ule hadi anaondoka. Kifo kinaogopwa na kila mmoja. Mkwara wa Xiomara ulifanya kazi ambapo hadi anaondoka katika eneo lile hakuna hata mmoja ambaye alisubutu kumzuia kuongea wala kukohoa, hata kujikuna marufuku. Wote walimtazama na wengine walijificha kwa uoga wangepotezewa maisha eti. Barabara iliyopewa jina la Zaba Road iliruhusu lami kupokea taili za gari lile kisha kusalandisha vyema hadi katika muunganiko ya barabara ya Bega pamoja na White Town, ambapo Xiomara alisimama kwa sekunde, alitafakari elekea upande gani. Kichwani kwake kulikuwa kuna wazo kwamba Sehemu pekee ambayo angempata Rosie ni Hahoe Club, ambako huko kulikuwa kuna kila aina ya starehe. Mara kadhaa Rosie aliwahi kwenda ama kuwapeleka, hasa pale ambapo alitaka kukutana Ricky. Hahoe Club ulikuwa ni ukumbi mkubwa wa burudani ambao ulifanana na uwanja wa mpira kwa ukubwa. Hapo ndipo makundi mengi ya kihalifu yalikuwa yakikutana kuuziana madawa kulevya kila siku. Kama ungeingia ndani basi usingeliweza kutambua kama kumekucha ama bado. Muda wote taa zilikuwa zinawaka, viyoyozi vilifanya kazi masaa 24, huku watu wakiwa wanaingia na kutoka. Biashara ya uchangudoa ambayo ilikuwa ni adimu kwa maeneo mengi ya jiji basi ilipatikanika katika klabu hiyo, ambapo kwa chini kulikuwa na kasino. Huko ndiko watu walikuwa wakicheza uchi ili waweze kupata pesa. Xiomara aliendesha gari hadi alipofika katika mjengo wa klabu hii kwa nje. Alisimamisha akashuka, kisha huyo akaingia ndani. Ilikuwa ni kama bahati kwake, kwani wakati akiwa anaingia mlangoni alipishana na mmoja kati ya vijana wake ambao walikuwa wakifanya kazi kwa Ricky. Kijana huyu alikuwa mahala hapa na wenzake wawili kwa ajili ya kufikisha mzigo wa madawa ambao ulitumwa na bosi wake. Hey, huyu boy aliyetoka atarudi au? Xiomara alimuuliza mhudumu ambaye alikuwa amesimama katika eneo la kaunta. Ndio, anafuata mzigo. Wapi? Kwa bosi wake. Okay, yuko mwenyewe? Hapana. Yuko na kina nani? Wavulana wawili wanalewa wale pale, then huyo hapa anafanya biashara huko chini, alisema mhudumu huku akiwa anautazama mkono wa Xiomara ambao ulishika bunduki. Kwa nini unatembea na silaha? Ulinzi binafsi. Hebu subiri kwanza, Xiomara alisema, kisha amewekeza mkono wake katika mlango wa eneo la chooni ambako aliona vijana wawili wa Ricky. Xiomara alisema, kisha alielekeza macho yake kwenye mlango wa eneo la chooni ambako aliwaona vijana wawili wa Ricky waliokuwa wametajwa na yule mhudumu akiingia chooni. Aliona hii ndio ilikuwa nafasi kwake kwenda kumbana huyu kijana hadi aseme kile ambacho alikuwa akifahamu. Alipiga hatua hadi mlangoni ambapo paliandikwa for men. Alikutana na mwanaume shoga ambaye alikuwa anapakuliwa na yule mtu aliyekuwa ameingia katika kile choo. Sauti zao za miguno ziliendelea kusikika. Xiomara aliwatazama kwa sekunde hivi kisha alimpiga mmoja matakoni. FCK, kwa nini mnafanya mapenzi? Xiomara aliuliza bila hata kusubiri jibu. Alifyatua risasi ambayo ilimfika mmoja. Unaweza kuniambia wapi Rosie yupo? Swali likamfikia aliyekuwa amebakia. Uoga ulimpata na kuanza kutetemeka badala ya kujibu swali ambalo aliulizwa. Kutokujibu kwake alisikia akipigwa risasi eneo la begani kisha akaulizwa tena. Sema wapi Rosie yupo? RBH, akimaanisha kwamba Ricky Berry's homies. Kijana alijibu licha ya kujibu, lakini risasi zaidi ya mbili ziliingia katika kichwa chake. Umauti ulimfikia hapa. Xiomara alimpapasa katika eneo la kiunoni, alikutana na bastora. Hii itanifaa, alisema kwa sauti ndogo, kisha aliondoka mahala pale. Kutokana na sauti ya mziki kuwa mkubwa, ilifanya hata watu wengine ambao walikuwa wakipata vinywaji na kucheza wasisikie sauti ya risasi wakati ambao zilikuwa zikifyatuliwa. Ilimsaidia sana Xiomara hadi alipokuwa anaondoka katika eneo hilo. Hakukuwa na mtu ambaye alitambua kwamba kulikuwa na madhara ambayo alikuwa amefanyika katika eneo la chooni. Alipotoka nje hakusubiri sana, alipanda katika gari na kuondoka zake. Maono yake yalikuwa katika eneo ambalo alitajiwa. Japo alitajiwa kwa kifupi, lakini alikwisha fahamu kwamba Rosie anapatikanika nyumbani kwa Ricky Bill. Naye hakuona kama alikuwa na sababu ya kutokwenda. Mawazo mawili yalikuwa kichwani mwake. Moja ilikuwa ni kumkomboa Farida ambaye hakuwa na uhakika kama angelikuwepo kule. Jambo la pili lilikuwa ni kumhakikisha kwamba Rosie anaingia katika mikono yake. Alikuwa ameamua maamuzi magumu ya kumfuata adui bila hata kujipanga. Alikuwa ameamua kufanya uamuzi huu bila kujali kama angehatarisha maisha yake kiasi gani. Kikubwa ambacho alikiangalia ni kwamba Rosie anampata na kumweleza wapi Farida yupo. Basi bwana, upepo uvumao kutoka kilomita 30 usawa bahari ulitokea jiji la Hahoe ulimkuta Xiomara akiwa amesimama mbele ya nyumba ya Rick ambayo ilikuwa na geti kubwa mno. Alibisha hodi katika eneo maalumu ambalo lilikuwa na switch, kisha akarudi tena katika gari na kusikilizia. Alifanya hivyo kwa makusudi kabisa kwa sababu alijua katika geti lile kulikuwa kuna kamera ya ulinzi ambayo ilichukua kila tukio, naye hakutaka kuonekanika kwa mapema, ila kwa bahati mbaya kamera zilimnasa na taarifa ikafika kwa Likiliki ambaye alikuwa kitandani huku pembeni yake kukiwa na Rosie, wote wakiwa wamelala. Nilikwambia lazima Xiomara awe hapa, Rosie alisema kwa kitupa jicho katika runinga ambayo ilikuwa ukutani ikimuonesha Xiomara akiwa ndani ya gari. Sikutegemea na ndio maana nakupenda wewe. Liki alisema kwa akiwa anajiinua kitandani. So unaenda au mimi niende? Acha niongee na Saba hapa then tuone inakuaje.
Farida yuko wapi? Eneo la maabara. Nilipanga mtoto aliyoko tumboni atolewe kisha atunzwe katika mashine. Kiaje? Kuna nini ambacho nataka kukifanya? Nitakwambia, relax, alisema Ricky na kumpiga busu Rose kisha akaondoka. Mguu wake ulitua katika kibaraza cha ghorofa lile, akaangaza kulia na kushoto. Aliona vijana wake wakiwa wanaendelea na mazoezi. Wapo ambao walikuwa wakilenga shabaha, wengine wakifunga madawa kulevya katika mifuko maalumu, na wapo ambao walikuwa wakipigana kama sehemu ya kuimarisha miili yao. Saba, yes boss. Fungua geti ila kwa umakini sana. Zeni na nyie kila mmoja ashike silaha yake, alisema Ricky. Saba ambaye mwili wake ulikuwa umejazia alipiga hatua hadi katika mlango wa geti na kufungua. Ili anafungua tu hajakaa sawa, alishtukia akiwa anasombwa na gari kisha akatupwa mbele. Hakikisheni, Ricky alikuwa anataka kuongea lakini alijikuta akiwa anashindwa hata kuzungumza. Risasi iliyosafiri vyema ilipenya katika kioo na kutua kwenye eneo la shingo yake. Damu zilianza kumtoka kwa wingi, alitaka kuzuia lakini risasi nyingine iliyoambatana na malaika mtoa roho ilimfika katika paji la uso. Puu, mwili wake ulisikika ukidondoka chini, damu zilitapakaa katika sakafu. Lilikuwa ni tukio la haraka ambalo hakuna ambaye aliwaza kama ingetokea kuwa vile, lakini ndivyo ilivyokuwa. Bosi wao ambaye walikuwa wanamtegemea alipoteza maisha muda mchache tu mara baada ya kupigwa risasi. Xiomara alifanya mauaji hayo kwa kujiamini mno. Kilichokuwa kinamuongoza ni hasira, ambapo mara baada ya kusubiri geti lifunguliwe kwa muda mrefu ndipo alikuwa na wazo hili, wazo ambalo alitekeleza na matunda yake yakaonekana. Vijana wa Likiliki walikuwa kama wamechanganyikiwa hivi. Waliwaza wamfuate Xiomara ambaye alikuwa bado katika gari ama waende kumtazama bosi wao ambaye alikuwa amelala chini akiwa maiti. Kuzuba kwao kulimpa mwanya Xiomara ambaye alishuka katika gari. Hakuna ambacho alikisubiri zaidi ya kumimina risasi kwa baadhi ya vijana. Kila aliyekuwa mbele yake akimsogelea basi ilimfika Shaba. Alirusha risasi kama mtu ambaye amechanganyikiwa. Hata zilipoisha katika bastola alihakikisha kwamba anaokota bastola nyingine na kuendelea na mapigo. Licha ya ubora vijana wa Likiliki, lakini katika mapambano huu walishindwa. Ndio ilikuwa ni mara yao ya kwanza kufa kama kuku. Miili yao ilitapakaa kila pande. Ndani ya dakika 10 tu Xiomara alikuwa amefyeka robo tatu ya vijana ambao walikuwa kwa mara pale. Penjelozi alipoona mlindimo wa risasi ikiwa inaongezeka aliamua kutoka nje kwa ajili ya kutazama nini ambacho kinaendelea. Baibu, kuna nini? Hakuweza hata kumaliza kuzungumza, risasi ilitua katika eneo la mguu wake wa kulia. Alipotaka kujiweka sawa alijikuta yuko mikononi mwa Xiomara huku bastola ikiwa imetulia katika shingo yake. Wapi Farida yupo? Niachie. Unanijua vizuri. Wapi Farida yupo? Xiomara akauliza huku safari akiweka sawa bastola yake. Rose akatambua kwamba endapo kama hatosema ukweli basi huenda hata yeye angeuawa, maana alikuwa akimfahamu Xiomara ni nani. Alijikuta akiwa anasema Farida yupo maabara. Kauli hii iliambatana na vitendo ambapo waliongozana hadi maabara. Walimkuta Farida akiwa anataka kupasuliwa tumbo lake na madaktari ambao walikuwa pembeni wakiwa wamemzingira. Acheni, Rose alifoka, lakini madaktari kwa kuwa walikuwa na mafunzo ya kupigana walitaka kutoa bastola ili kupigana na Xiomara. Oho. Acheni nimesema. Rose alifoka, ilibidi madaktari wakubaliana na kile ambacho walikuwa wanaambiwa huku wakipewa maelekezo kwamba wanapaswa kumpeleka Farida katika gari. Nao walifanya hivyo. Xiomara akamtoa Rose hadi nje kisha alimpiga risasi katika mguu ule ule wa mwanzo. Akapanda katika gari na kutimua eneo lile huku akiwa na Farida ambaye alikuwa hoi bin tabani. Aliendesha gari kwa mwendo usiokuwa wa kawaida mno. Alipofika njia panda ya kuelekea Hawaii na Banda, alisimamisha gari, akawaza, nikisema naenda kwa Don Miller, anataka kunitumikisha zaidi katika mambo yake. Kwa nini nisianze maisha mapya nje ya mji? Ila vipi kuhusu Farida? Anaweza kupona kweli bila msaada wa Don Miller? Maswali yalipita katika kichwa chake. Pumzito alishusha, aligeuza shingo yake na kutazama rafiki yake ambaye alikuwa nyuma huku akiwa amevishwa nguo za hospitali, akasema, kama nitakuwa nakosea Farida basi nisamehe. Alirudisha macho yake katika usukani, akawasha gari kisha aliondoka mahala pale kuelekea katika mji wa Banda ambao ulikuwa ni kama kilomita 1000 kutoka jiji la Hawaii. Hakujua maisha yake yangekuwaje huko aendako. Hakujua kama nyuma angetafutwa na Don Miller, wala hakufahamu kama hata Lozi ambaye alikuwa amemwacha akiwa hai atamtafuta kwa mara nyingine ama la. Kikubwa ambacho alikuwa anakihitaji na kutafuta ilikuwa ni uhai wa Farida kwanza. Kumbuka Xiomara amewekwa chip maalum ambayo inaonyesha yeye yuko wapi. Vipi, kuna uwezekano wa kutafutwa na Don Miller? Afya ya Farida haieleweki. Licha ya kuwa na mimba, lakini pia ana msumari katika kichwa chake, ambapo kwa mujibu wa marehemu Ricky anasema endapo msumari ukitolewa tu anaweza kufa. Take your time msikilizaji, Endelea kusikiliza mkasa huu wa kusisimua kweli kweli. XIOMARA lazima apatikane, kwa sababu XIOMARA anatafutwa. Hiyo ndio simulizi yetu. Masaa 21 alikuwa mbele ya XIOMARA ili aweze kuingia katika mji wa Banda ambako huko aliamini kwamba huenda kungelikuwa kuna usalama kuliko hata kama angebakia Haoe. Mikono yake ilishika usukani, macho yaliendelea kutazama mbele. Aliendesha gari hadi alichoka. Maumivu ambayo yalipotea katika mikono yake alianza kurudi tena. Alijaribu kujiweka sawa, lakini bado mkono wa kulia ambao ulitumika sana hasa hasa katika mapambano ambao ametoka kupigana ulizidi kumuuma. Akiwa njiani alipishana na magari kadhaa ambayo yaliingia katika mji wa Haoe. Kwa kuwa alikuwa akiendesha mwendo usiokuwa wa kawaida, kila alipishana naye alisimamisha gari yake na kumtizama. XIOMARA alikuwa ni kama mtu aliyechanganyikiwa hivi. Yote ilitokana na shauku yake ya kuwa mbali na Don Miller pamoja na watu ambao walimfanyia unyama muda mfupi uliopita. Mchana ulikubali kuondoka na jioni iliingia. Iliambatana na upepo mkali, upepo ambao ulikuwa ukijaribu kufukuza wingu lilokuwa limetanda katika maeneo mengi ya mji aliyokuwa akipita. Licha ya jioni kutia nanga na kutaka kuweka makazi, lakini haikuweza kustahimili mapambano kutoka kwa giza ambazo ziliambatana na mvua kubwa. Mbele kulikuwa kiza, huku idadi ya magari ikiendelea kupungua kadri ilivyozidi kwenda. XIOMARA kama mtu mwenye malengo na safari yake hakukata tamaa, aliendelea kusonga mbele huku taa zikimsaidia kuongoza njia. Ndani ya masaa 10 ya kuendesha gari alifanikiwa kufika mji mwingine ambao ulikuwa umepoa kidogo. Ilikuwa ni majira ya saa 4 usiku. Njaa ilianza kumkongonta. Natakiwa kupata chakula sasa, ila wapi nitapata usiku huu na hakuna mtu ambaye ananifahamu? Alijiuliza huku akiwa ana bado katika gari na alikuwa ameshikilia usukani. Njaa nayo haikumwacha, ilizidi kumbamiza kisawasawa. Sasa aliona anapaswa kushuka ili kwenda kutafuta chakula kwenye moja kati ya supermarket ambayo ilikuwa wazi. Akiwa bado katika gari anajifikiria kushuka, macho yake yalitua katika left side mirror, yani kioo cha upande wa kushoto. Alitazama kwa dakika moja hivi kama hivi, kisha akarudisha macho yake mbele ya gari. Farida, nakuja, usiondoke, alisema bila hata kumtazama Farida. Akashuka katika gari huku akiwa bastola katika kiuno chake. Alipiga hatua hadi kwenye kirestaurant kidogo hivi, na imani naweza kupata chakula pale, alijisemea moyoni na kuendelea kupiga hatua hadi alipokuwa ameingia ndani ya mgahawa ule. Ulikuwa ni mgahawa ambao watu mbalimbali walikuwa wakipata chakula. Wengi walikuwa katika eneo hili ni wasafiri kutoka maeneo tofauti tofauti ambao waliamua kupata chakula. Eneo hili lilikuwa ni maarufu kutokana na nyuma yake kulikuwa na hoteli kubwa ya kifahari ambayo ilipokea wageni mbalimbali. Baada ya kuingia, aliangaza kulia na kushoto, macho yake yakatua sehemu ambayo kulikuwa na mhudumu akiendelea kuwahudumia wateja mbalimbali. Alipiga hatua hadi sehemu alipo akamnongoneza. Nyama, pizza na baga. Okay, nifunge? Yes. XIOMARA kajibu, kisha kama amehamisha macho yake hadi kwenye eneo ambalo lilikuwa na runinga kubwa. Watu mbalimbali nao walikuwa wameelekeza macho yao katika runinga ile. Naye akiwa anasubiria chakula alipiga hatua hadi karibu na runinga akasimama, akatupa jicho kutazama. Hakuamini macho yake, alipata kuona tukio zima alilokuwa amelifanya nyumbani kwa Likiliki. Mungu wangu. Alishtuka, hali ambayo ilifanya watu wa mtizame, naye aligeukia upande wa pili, hivyo hawakumfahamu. Umakini uliporudishwa kwa wale watu kutazama runinga, ilibidi naye aweke macho kutazama. Du, inasemekana kwamba huyu manzi ametoweka na gari la dhahabu. Kijana mmoja ambaye alikuwa pembeni yake alisema. Halafu ni za Don Miller. Ila kuna watu ambao hawaogopi nyie. I say, unawezaje kuiba mzigo wa muuaji? Yule jamaa anashirikiana hadi na polisi nchi nzima inamjua. Tangu nazaliwa sijawahi sikia Don Miller akiibiwa. Hii ndo mara yangu ya kwanza kabisa. Mwingine alisema. Nimesikia aliyeiba ni mmoja kati ya wasichana wake. Alikuwa pale akifanya kazi kila siku, lakini swali nalojiuliza, kwa nini vurugu imetokea kwa Liki halafu polisi wanasema Don Miller ndo ambaye ameibiwa? Mwingine pia aliingia katika swali lake. Maongezi yalimfanya XIOMARA agaili hata kusubiri chakula ambacho alikuwa amekiagiza. Moyoni alikuwa anawaza, ina maana hii kesi imedondokea kwangu. Lini mimi nimeiba? Lini nimeiba? Machozi yakamtoka, akatazama runinga kwa mara ya pili. Alimuona Rose ambaye alikuwa anatoa ushuhuda. Tulikuwa watatu as a team. Wenzangu wawili wakanisaliti kwa kunipiga risasi. Tulitaka kuja kumuuzia Ricky dhahabu ambazo tulikuwa tumezichukua kutoka kwa Don Miller, lakini kwa bahati mbaya makubaliano yetu yalikuwa sio mazuri, kitu ambacho kilitufanya tulitaka kurudi nyuma ili kumtafuta mteja mwingine, lakini ghafla XIOMARA alianza vurugu, akanipiga risasi, akampiga risasi Ricky, kisha aliondoka na mzigo wa dhahabu.
Maneno ya Rosie yalimfikia Xiomara msikilizaji. Xiomara alishusha pumzi kwa nguvu, hakuelewa kwa nini Rosie ameamua kusema uongo kumhusu yeye. Aliondoka katika lile eneo huku machozi yakimdondoka mno. Wakati akiwa anatoka mlangoni alipishana na polisi ambao waliingia, lakini kwa bahati mbaya hawakujua kama mtu ambaye walikuwa wamemwendea ni yule aliyekuwa amepishana naye. Alifika katika gari akawasha, kisha huyo akaondoka kuendelea safari yake ambayo hakujua angefika saa ngapi sehemu anayokwenda. Twende ndani ya Haoe Police Station. Nje ya kituo majira ya saa 5 usiku zilisimama gari mbili kama mita 10 tokea eneo la kituo. Ndani ya gari moja kulikuwa na Doni Mila pamoja na Daniela. Walikuwa mahala hapa kwa lengo moja tu, kuhakikisha kwamba wanampata Rose. Walimhitaji Rose kwa kuwa walishafahamu yeye ndio ambaye atakuwa anajua wapi dhahabu zipo mara baada ya kukutwa kwa Rikiriki. Nilitegemea kwamba tungeingia kwa kurusha risasi, aliuliza Daniela huku akiwa anamtazama Doni Mila aliyekuwa amekaa pembeni yake. Tayari nimeshawasiliana nao, wamekubali kumwachia, otherwise ningelipua kituo chenyewe kama nilivyokuwa nimepanga. So tunaingia wote ama? No, ila naenda mwenyewe, Don alisema, kisha kama ameshuka katika gari akapiga hatua hadi kituoni. Zikapita dakika 20 za Daniela kusubiri, macho yake hayakuondoka katika jengo la polisi. Alitazama alipomwona Don Mila akiwa na Rosie, ndo palipoondoa macho. Rosie alikuwa ameshikwa mkono na Don Mila huku wakielekea sehemu ambayo gari ipo. Unaweza kuondoa gari, alisema Don huku akiwa anamtaka Daniela kuondoa gari, lakini alishindwa kutokana na Rosie kugomea kuingia ndani, akiuliza, mnanipeleka wapi? Mnanipeleka wapi? Ukatuonyesha dhahabu. Na nalichukua. Rosie, hebu acha unanijua vizuri. Nitakulipua. Daniela, ondoa gari. Don Mila alifoka huku ndita zikiwa zimemtuhama kweli kweli. Rosie alitambua kwamba Doni tayari alikuwa ameshakuwa na hasira. Huenda hata angempiga risasi bila kujalisha wapi alikuwepo. Ilibidi ajishushe kwa kukubali kuingia katika gari, kisha waliondoka mara pale. Safari yao ilikomea katika jengo la Doni Mila ambapo walishuka wote kwa pamoja na kuingia ndani. Macho ya Rosie yaliutazama mjengo ule mkubwa ambao hakuwahi kufika tangu alipoondoka miezi 12 iliyopita. Aliona wasichana wengine wakiwa wanapakiza silaha katika gari mbili ambazo zilikuwa zimesimama kama mita 3 kutoka eneo la geti. Doni, nakusikiliza, Daniela alisema. Peleka gereji. But ana risasi mbili mguuni. Make sure unaziondoa. Then mtengeneze kwa lisaa, mpe mapumziko, kisha nitarudi kesho kuzungumza naye vizuri ili aniambie wapi alipeleka gari langu la dhahabu. Na vipi kuhusiana na Xiomara? Tutazungumza kesho. Ngoja nielekee maabara one time, alisema Doni Mila, kisha alipiga hatua ambazo zilimfikisha maabara. Alipofika maabara alikutana na daktari ambaye alikuwa amekaa katika kompyuta huku akiwa anaendelea kuchezea. Alimsogelea na kumgusa begani kisha akasema, mission kila siku inazidi kuwa ngumu. Kwa nini? Nitegemea Xiomara angerudi hapa, alafu kibaya zaidi inasemekana ameondoka na gari lenye dhahabu. Aliweka kituo na kutupa jicho katika kompyuta akaendelea. Umejua hapa amekwenda? Ndio, anaonekana anaingia msitu wa Banda, lakini kama akizidi kwenda mbali huenda hata mawasiliano yake yakawa hafifu sana. Why? Ni connection na swala la GPS. Ila sidhani kama anaweza kuingia zaidi msituni. Okay, nimekuelewa. Kesho vijana wangu wataenda huko na hakika watarudi naye. Kwa nini wewe usingeenda? Natakiwa kujua wapi dhahabu zangu zipo. Xiomara amechukua? Sina hakika. Well, sawa, daktari alisema, kisha kama amegeukia kompyuta na kumuonyesha Don jinsi ambavyo Xiomara alikuwa akionekana. Nukta ndogo yenye rangi ya blue ilionekanika katika kompyuta huku roboti maalumu ikiwa inafuata nukta ile kila ilipokuwa inajongea. Unaona, na amesimama, daktari alisema. Hata roboti pia imesimama. Kwa hiyo hii inamaanisha nini? Itakuwa amelala ama kupumzika, lakini kama mtakwenda basi hakikisheni kwamba huu msitu ndio mnaozunguka. Na ufahamu huu msitu umenikuza kuna kipindi fulani kabla ya kuhamia hapa. Okay. Basi ngoja nikuache ili kesho niamke na zoezi hili, Don Miller alisema kisha aliondoka. Alielekea ndani kwake hadi chumbani kwake ambako aliwasha laptop yake akafuatilia mwenendo wa Xiomara. Akachukua simu na kugoogle longitude na latitude ya eneo alipo. Alipozipata alikalili namba kwa kuandika katika karatasi. Aliondoka hadi nje ambako kulikuwa na Daniela akiwa anakunywa mvinyo. Chukua hii hapa, utaingiza katika simu na ndo mission ambayo kesho asubuhi unatakiwa kuianzia, Doni alisema huku akiwa anampatia karatasi Daniela. Mikono Daniela ilipokea karatasi akaitazama, uso wake uliweka tabasamu mara baada ya kusoma namba. Nitaenda mwenyewe? Akauliza. Ya, au ulitaka uende na nani? Unajua siko vizuri kwenye ramani. So, chagua timu. Hiyo kazi ni yako. Halafu yule mtu mmeshamtoa risasi? Bado. Jaida ananunua chuma, nimwambie afanye hilo jukumu. Okay. Basi kesho mtaamkia hilo dili na hakikisha kwamba unafanya kazi kwa wakati, sawa?
Sawa mkuu, aliitikia Daniela, kisha aliweka karatasi katika eneo la matiti. Mbele yake kulikuwa kuna kibarua kizito cha kumpata Xiomara. Twende ndani ya Banda Forest msikilizaji, msituni Banda. Mvua kubwa ilikuwa inanyesha katika msitu wa Banda, msitu ambao ulisifika kwa matukio ya kutisha hasa ya mauaji. Ulikuwa unapatikana mpakani kabisa mwa mji wa Banda na Hamoe, ambapo watu wengi walikuwa wakipita mwisho saa 2 usiku. Baada ya hapo hakukuwa na mtu ambaye alikuwa anaweza kupita. Hata serikali walikuwa wameweka tangazo maalum ambalo kila aliyepita alilisoma, hasa kwa wale ambao walikuwa wakipita mchana katika barabara hii. Leo hii Xiomara aliona anatakiwa kuweka kambi katika msitu huu, licha ya kusikia historia na matukio mbalimbali ambayo alikuwa akiendelea, lakini moyo wake ulimwambia huenda sehemu hii ndio ikawa ni sehemu salama zaidi. Aliingiza gari hadi katikati ya msitu na kusimamisha, akamtizama rafiki yake ambaye alikuwa hoi mno. Licha yeye kuwa na njaa, lakini Farida ndo alikuwa na njaa kupitiliza. Siku mbili hakuona chakula cha maana. Nimefeli pale kwenye mgawa, ningesubiri nipewe chakula zaidi niondoke vizuri. Nilitakiwa nichukue chakula lakini wangenikamata wale polisi. FCK Rose, kwa nini unanitesa hivi? Wewe unafanya nahangaika like this. Xiomara aliongea kwa hasira sana kwa akiwa anatelemka ndani ya gari. Kitu cha kuongea kwa sauti kilimfanya hata Farida kufumbua macho. Alipata kuona mazingira mapya ambayo kila baada ya dakika 2 mungurumo wa radi kunasikika. Aliangaza kulia na kushoto, hakuona mtu hata Xiomara ambaye alikuwa amesikia sauti yake ya kumuona. Xioma, aliita kwa kukatisha hivi. Nakuja baby, naangalia kitu katika, Xiomara alisema. Alielekea hadi kwenye buti na alitazama kama kulikuwa na chochote kitu. Mungu si athmani, ndani ya buti kulikuwa na juisi za matunda pamoja na mikate. Alijikuta akiwa anaweka tabasamu, alianza kutoa juisi kisha akamefuatia mkate, ambapo alirudi tena ndani ya gari na kumpatia rafiki yake. Kwa kuwa alikuwa na njaa iliyopitiliza, Farida alifakamia mikate mara mbili ya Xiomara. Tabasamu katika uso wake likawa limeanza kurudi. Sasa shibe ikamkumbusha kwamba alikuwa na maumivu. Kwa nini tuko hapa? Aliuliza Farida. Hatuna pa kwenda. Maisha yetu yanategemea kukimbia, Xiomara alijibu huku akiwa anashuka katika gari. Wapi unakwenda? Kuchukua maji. Yapo. Ndio niliyaona, alisema na kushuka mazima. Alirudi tena katika buti na kuchukua maji, alifunga mlango. Wakati akiwa anafunga, mwanga mkubwa wa radi ulijionyesha, kisha ngurumo ikafuatia. Kufuatia kwa ngurumo hii kulienda sambamba na kitu kizito ambacho kilitua katika kichwa chake eneo la kisogo. Pah! Mama nakufa! Maneno ya Xiomara yalitosha kwa Xiomara kudondoka chini. Hakuelewa nini kiliendelea, lakini kuna mtu ambaye alijitokeza na kumshika miguu kisha akamburuza akizama naye msituni zaidi. Ibana I say. Basi acha nisiwe na maneno mengi msikilizaji, tuweke kituo hapo katika sehemu ya pili. Wewe usicheze mbali kwa sababu tutakuwa na sehemu ya tatu ya simulizi hii. Nini kilimkuta Xiomara? Nani huyo kutoka msituni malaya ambaye kamuwasha na kitu kisogoni kwake na kisha kutokomea naye msituni? Farida tabaki kuwa na hali gani katika gari? Sidhani kama gari imepata muda wa kufungwa kweli, lakini Farida yuko ndani ya gari. Nini kilitokea? Basi ndo kwanza msikilizaji katika sehemu ya pili ya simulizi yetu, na safari yetu ndo kwanza inaanza. Mtunzi ni Sam Dafuru, msikilizaji, director wenu kutoka Simulizi Mix, niko nyuma ya mic ndani ya S Mix Up, na kuna ipata simulizi mpaka mwisho sasa hivi bila kusubiri, na WhatsApp ni 0677062012. Tukutane katika sehemu ya tatu kujua nini kiliendelea. Bye bye.